Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa msikilizaji, na nachukua nafasi hii kuweza kukusalimu katika jina la Bwana, lakini pia nataka kukukaribisha katika usiku wetu wa kubadilisha matokeo. Kama unavyofahamu, kila Ijumaa tunakuwa na hiyo madhabahu hapa kwenye huduma yetu ya Heart of Worship, hasa tukiwa online. Sasa basi, kabla sijataka kwenda kusema chochote, napenda kukukumbusha ya kwamba tarehe 13 ya Jumapili ya mwezi huu wa 8 tutakuwa na ibada nzuri na kubwa kwenye madhabahu zetu za hapa Heart of Worship, kituo kipya. Na unafahamu ya kwamba ibada yetu ya Jumapili ni ibada ya nyumba kwa nyumba. Kwenye ibada tutakuwa na session maalum kwa ajili ya kubomoa ufalme wa giza na kujenga ufalme wa Mungu. Na kama ulishawahi kutufuatilia zaidi, basi najua utakuwa unafahamu. Lakini kama itakuwa ni mara yako ya kwanza, basi napenda kuchukua nafasi hii kuweza kukaribisha. Ni vizuri sana Jumapili ukawepo kwenye madhabahu. Unajua ni kwa nini? Nguvu za giza zinasumbua watu wengi sana. Mambo ya kichawi yanasumbua watu wengi sana. Uchumi unaohangaika, kazi unayotafuta, inawezekana unapitia kwenye hizo changamoto kwa sababu kuna nguvu za giza, kuna uchawi, kuna majini maaba, kuna madhabahu za kifamilia. Inawezekana wewe unasema mimi madhabahu yetu nyumbani kwetu wameokoka, lakini kuna upande huko akina bibi, hujui historia ya bibi zako, upande huko akina baba, upande wa babu yako huko kuna mambo ambayo yalifanyika ambayo mpaka leo ndio yanayotutesa. Inawezekana wewe mpendwa uteseki, lakini hebu angalia familia yako, angalia wazazi wako wako sawa, angalia dada zako, angalia kaka zako, angalia wajomba zako. Unaona watu wanapitia kwenye vifungo ni kwa sababu ya hizo madhabahu. Kwa hiyo naomba kukaribisha ibada ya Jumapili uweze kufika, kwa sababu mkono wa Mungu utakuwepo mkubwa sana kutusaidia, utakuwepo sana kwa ajili ya kututoa. Sasa hivi watu wengi tunapitia kwenye changamoto kwa sababu ya hizi madhabahu. Naomba nikukaribisha, lakini bila kusahau Jumapili tuna ibada ambazo zinaanza saa 3, kutakuwa na session ya 1 to 1 na kutakuwa na session ya maelekezo maalum. Mtumishi wa Mungu atakapofika ataelezea zaidi. Lakini kama ulikuwa pamoja na sisi Ijumaa iliyopita, unajua kitu ambacho mama alisema. Kama unavyofahamu, mwezi wetu wa 8 ni mwezi wa kumshangilia Mungu, lakini na kupokea shuhuda kubwa kubwa. Una jambo gani kubwa ambalo ulikuwa unalitamani mpaka leo hujaliona? Uko kwenye mwezi sahihi. Na mama alifundisha, inawezekana wewe utamani kitu kikubwa, lakini anza kujijengea picha ya kuwa na vitu vikubwa, hata kama huoni dalili, vile vitu vikubwa vitatokea, kwa sababu kwenye madhabahu zetu na kwenye huduma yetu na kwenye maombi na masomo ya mtumishi wa Mungu Minister Mocky anaelezea kwamba hata sisi tutakaa juu na hatutashuka chini tena. Hata wewe na familia yako unaweza ukawa rais, unaweza ukawa waziri, unaweza ukatawala, unaweza ukamiliki mikampuni makubwa kubwa, na tutaweza kufanya hivi kwa sababu tunaye Mungu anayetutia nguvu. Lakini sio tu hivyo, mtumishi wa Mungu alisema uwe tayari kwa ajili ya kuachana na watu ambao wanakurudisha nyuma. Kuna watu uko nao lakini hawaamini mahali ambapo wewe unaamini. Ni muda wa kuachana nao sasa. Lakini inawezekana kuna watu unao unatamani kuachana nao hauwezi. Mkono wa Mungu utakuwepo ili kukusaidia na kukufungua macho. Nani ni rafiki sahihi na nani sio rafiki sahihi. Naomba pia nikukumbushe mwezi unaokuja, mwezi wa 9, tutakuwa na mkesha mkubwa sana tarehe 29. Kama unatufuatilia kwenye social media zetu utaweza kuona hayo matangazo mbalimbali. Muda huu Minister Mocky amekwisha kufika, naomba nimkaribishe. Najua mama atasema na sisi kwa kirefu kwa habari ya ibada ya Jumapili, kwa habari ya mkesha, lakini pia mimi na wewe tukae kwa shauku kubwa. Mungu amekusudia kufanya nini siku ya leo ya usiku wa kubadilisha matokeo? Mama, karibu sana.
Asante, naomba tumshukuru Mungu alafu tuingie kwenye kipindi kinachofuata.
Amen.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya nafasi ambayo umetupa.
Amen.
Asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa ajili ya upendo wako, na asante kwa ajili ya watoto wako wote ambao umewapa neema kusikia maneno haya usiku wa leo.
Amen. Amen.
Nami Mungu nakabidhi kila kitu mikononi mwako, nikikushukuru na nikiamini ya kwamba utatupa mwanzo mpya na utatusaidia katika siku ya leo, na zaidi ya yote tutauona mkono wako.
Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Amen. Amen.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kila kitu ambacho amekuwa anafanya
Mm. Mm.
na kwa namna ambavyo ametupendelea sana kutupa neema hii tena siku ya leo.
Mm. Mm.
Imekuwa ni wiki ndefu kidogo yenye mambo mengi, lakini tumeuona mkono wa Bwana.
Mm.
Na nataka nichukue nafasi hii kuwashukuru wote ambao walifanikiwa kufika kwenye ibada iliyopita.
Mm.
Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Na nina uhakika Mungu aliwahudumia, lakini kuna wengine ambao wako online nao wamekuwa wanatuma shuhuda zao, wanatuma sadaka zao, wanafanya vitu vingi sana ambavyo hata wale ambao wako hapa pia na wenyewe huwa wanavifanya.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa namna ya kipekee, kwa namna ambavyo wamekuwa wanafanya kwenye hii madhabahu.
Mm.
Lakini nilisema pia leo nitakapoanza kipindi nitawashukuru watu wote ambao wamepata neema ya kumtolea Mungu kwa moyo wa kupenda kwenye madhabahu yetu.
Mm. Mm. Amen.
Madhabahu inafanikiwa kwa sababu ya watu wanavyotoa kwenye hiyo nini madhabahu.
Madhabahu. Amen.
Nguvu ya madhabahu inategemea na mapato yanayopatikana kwenye madhabahu.
Amen.
Nimemwona Mungu akipandisha uchumi wa watoto, lakini pia nimeona na wao akipandisha kiwango cha sadaka.
Amen. Amen.
Sio kawaida ukaona mtumishi wa Mungu anakuja kushukuru, lakini kwa nini nakuja kusema asante?
Mm.
Kwa sababu nguvu ya serikali haitokani kwenye serikali, inatokana na wananchi wanaofanya kitu kwenye hiyo serikali.
Mm.
Kwa hiyo nataka nichukue nafasi hii kuwashukuru sana, lakini pia Mungu awakumbuke sadaka zao na kuzitakabali.
Amen. Mm. Amen.
Na kubwa kuliko yote ni namna ambavyo pia wamekuwa wananitunza mimi.
Mm.
Mara nyingi nimekuwa nasema ya kwamba kama unapenda kitu chako kitunze.
Mm.
These kids are amazing. Wewe ni shahidi sana.
Amen, mama. Amen.
Kuna wanaoleta chakula, kuna yani uwezi, mimi sina kisingizio mbele za Mungu kwamba eti sijala ubwabwa ndio maana siwezi kuhubiri.
Amen. Mm. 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 Na mama umekosea, sio kwamba wanakutunza wewe, wanatutunza.
Wanatutunza wote.
Kwa sababu akikuletea ubwabwa wote kilo moja ulagi peke yako.
Tunagawa, tunawapa na wahitaji, tunawapa na nani na nani.
Tunagawa. Mm. Amen.
So yani mtu yoyote ambaye unafanya kitu chako wa Roho Mtakatifu anachokuongoza, it's not going in vain.
Mm. Mm.
Kwa sababu mimi pia ni point of contact.
Amen.
Kwa mfano, kuna watu walinitumia message wananiomba niwatajie kituo.
Mm.
Tena nimekumbuka itabidi nifanye hivyo cha watoto yatima, kwa sababu wana mtoto wao wanataka wakasherehekea naye birthday kwenye hicho kituo.
Mm.
Sasa mwingine anakwambia mama, nina hichi kitu. Kuna msichana tena ametuma gauni, nilimwambia kutafute, sio kama alikutafuta la send off.
Mm. Mm. Kuna mwingine sidhani huyo wa send off. Kuna mmoja anasema alikuwa na suti yake sijui ya graduation, alinitext kwamba ataleta kwenye Jumatano ile na atakuwa amesema ameweka, nafikiri itakuwa ilifika ya aha.
Aha, nataka igawe. Okay. Ah, okay.
Sasa huyo nakumbuka ya.
Basi sasa amenitumia gauni lake la send off zuri kweli. Unajua magauni kama siku hizi.
Mm. Mm.
Akasema mama, naomba kama kuna mtu ambaye anaolewa hana nguo.
Litanifaa.
Manake nimekuona unatetemeka midomo.
Sijaliona tu, nataka nilione vipi shogangu alipiga vitu. Eh?
Shoga yako alifanya nini?
Alipiga, inawezekana nikapata gauni la tatu, kwani kuna ubaya? Nitakuwa na gauni langu ambayo mama umenitafutia, alafu nitakuwa na magauni langu wa mashoga zangu kule kindakindaki, basi na mwenyewe la tatu na hilo litakuwa la nne.
Mele. Ehe. Kwani usiseme unajitafutia mwenyewe?
Kwani kuna ubaya? Navaa tu magauni, naingia natoka na send off.
Me. Ukifika kwenye nyumba ukumbuke pia mambo uliyofanya kwenye send off, ule muda wa kulia ule, maana na wenyewe upo.
Unafikiri nitaweza? Nitakuwa na nitawaambia jamani, haya ndo haya, mtaniambia bora umeyaona.
Basi kwa hiyo akaniambia kwamba kama kuna mtu ambaye hana nguo ya send off ahakikishe anaweza akaipata.
Mm. Mm. Mm.
She has a very beautiful shape.
Mm.
Sio mnene, sio mwembamba, yani ni mdada na mwili wake tu mzuri.
Okay. Ana hips 728.
Kiuno moja. Kwa hiyo pia nitamsii kama inawezekana tuletee kwenye ibada, ili pia mtu yoyote ambaye anataka iwe ni rahisi kuiona nguo, then tutasema labda huyu ameandikisha na huyu ameandikisha na vitu vingine kama hivyo.
Okay. Aione. Mm. Lakini mama, kuna zile familia ambazo nyingine wanataka kubariki ndoa zao hapo.
Wapo.
Wengine tunaweza magauni yanaweza kawafaa kwa sababu wengine unaona kabisa.
Akawafaa.
Mm.
Wapo. Kwa hiyo everything will be fine. Kwa hiyo wajitahidi wawe wanakuja kwenye ibada. Mambo kama hayo yanatokea sana kwenye nini?
Sa bad.
Kwenye ibada.
Mm.
Basi kitu kingine ambacho nilikuwa nataka nikiseme pia mapema, kuna watu ambao wanaishi mke na mume na hawajabariki ndoa, na kanisani kumekuwa na complications nyingi.
Mm. Mm.
Sisi kwetu priority yetu ya kwanza ni muache huo uzinzi mnaoufanya wa kuishi bila kufanyeje?
Mm. Kufunga ndoa.
Kufunga ndoa. Kuanzia mwezi wa 11 kuna ndoa ambazo zitafungwa, kuna watu ambao wanabariki ndoa.
Mm. Mm.
Kubaliana na mwenzako, mimi nipo hapa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaiondoa hiyo dhambi, tutakupa utaratibu wa kanisa unavyosema, lakini usije ukafikiri utaambiwa sijui uende kundini mbele za watu.
Mm. Mm.
No, kuna namna yetu sisi Mungu aliofanyeje, aliotupa.
Aliyotupa. Mm.
So far tuna ndoa mbili mpya na tuna ndoa nyingine nafikiri kama 3-4 hivi ambazo wanabariki.
Mm. Kubariki. Mm.
Kwa hiyo nimetoa tangazo hili publicly kwenye online kwa sababu watu wengine hawafahamu hicho kitu.
Mm.
Kwa hiyo unataka kufanya jambo liwe zuri na mwenzako na nyinyi mpate cheti, kusiwe na complications nyingi. Tutawaelekeza utaratibu wetu, kutakuwa na mafundisho ya kujifunza, kutakuwa na toba za kufanya.
Mm.
Kama mmeshazaa na watoto pia kutakuwa kuna nini?
Mm.
Kuna toba za kufanya, kwa sababu hatuwezi kuisugarcoat dhambi.
Toba. Amen.
Lakini baada ya hapo mtauona mkono wa nani? Wa Bwana.
Wa Bwana. Amen. Amen.
Tangazo langu jingine ambalo sio la Ambalo siwezi kulisema mwishoni ni kuhusiana na kongamano la maombi ambalo linaendelea Dodoma.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Leo ni Friday usiku, kwa hiyo kuna session zimeshapita nyingi tu kuanzia tarehe 8.
Amen. Mm. Mm.
Kwa hiyo nataka niseme na watu, kama hujapata nafasi ya kusikiliza ukasikilize session ya siku ya kwanza.
Mm. Mm. Mm.
It was amazing. Baba alifundisha umuhimu wa baraka, baraka zinazokaa kwenye makabila.
Mm. Kwenye mataifa.
Aliongelea yes, wewe kama umeitwa kwa ajili ya kuombea taifa, Mungu anataka nini, mambo ya kukumbuka kama umeitwa kwa ajili ya hicho kitu.
Mm. Mm.
Ameelezea maneno mengi sana kwamba kama wewe ni muombaji wa taifa, lazima ujifunze kuandaa moyo wako, lazima ujue ukipewa kipato sio cha kwako peke yako.
Mm.
Siku nyingine iliyofuatia session ya jioni walikuwepo na watumishi wengine, kuna kushiriki meza ya Bwana.
Yaani mambo yalikuwa mazuri sana.
Mambo yalikuwa mazuri sana. Kwa hiyo nataka mtu yoyote ambaye hujashiriki, basi make sure unafuatilia hiyo ibada.
Unashiriki. Amen.
Neno la Baba uwaga linakuwa ni neno la kinabii kwa ajili ya nchi. Kwa hiyo wewe kwa sababu ni mwananchi ndani ya nchi ya Tanzania, make sure you are listening to him.
Mm.
Ndio mtu ambaye anatulea, ndio mtu ambaye anatukuza, ndio mtu ambaye tunatazama yeye asogeli na sisi tufanye nini?
Amen. Tusogea.
Tusogee. Kwa hiyo lazima nikusisitize ili tuje kuwa kwenye kitu kimoja. Jana usiku wakati ninasikiliza ile session ya jana usiku, hatukusikiza pamoja.
Mm.
So sijajua kama umepata nafasi ya kusikiza leo bado eh?
Mm. Mm. Nimesikiliza nusu bado kumalizia.
Ehe.
Mm.
Wakati nadhani hiyo hujasikia mele kwa sababu alikuwa anaongelea kuhusu hela, kuhusu uchumi.
Mm. Ah, sijasikiliza.
Ni jana usiku wakati tunaenda kulala, kwa sababu hata mimi nilichelewa.
Mm. Mm.
Na asubuhi yake pia akaenda kumalizia hilo somo hilo hilo ndachi. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana ambacho niliona alikiongelea kuhusu mambo ya finance.
Mm. Mm.
Na ule usiku wa juzi na jana asubuhi aliongelea kwa habari ya kushika pesa na namna ambavyo uchumi wa nchi usipokombolewa hatuwezi kuwa kwenye nafasi nzuri.
Mm.
Ni kitu kizuri sana kwa ajili ya financial deliverance.
Mm.
Kwa hiyo nadhani watu ni vizuri wawepo pale kwenye YouTube waangalie na wafuatilie.
Mm. Amen.
Na alisema hayo maombi ni ya muendelezo.
Amen.
Kwa hiyo make sure unaangalia, unafuatilia, na kuna vitu vingi ambavyo Mungu atavifanya.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya kusema maneno hayo yote, namshukuru sana Mungu kwa ajili ya ibada iliyopita
Mm.
ambayo the Lord has been faithful so far. Hakuna siku ambayo tulikutanika Yesu akawa hayupo.
Amen.
Siku zote tulizokutanika tulimuona Bwana. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya kitu ambacho amefanyeje, amekifanya, kwa ajili ya namna ambavyo amewaponya watoto wake, kwa namna ambavyo alifanya pale instant healing and miracles.
Amen. Amen. Amen.
Lakini pia tunamshukuru kwa ajili ya nafasi za kazi zilizopatikana.
Amen.
Kuna watu ambao walikuwa wameshiriki ibada zote mbili, mwingine alifanikiwa kushiriki moja moja akaenda online, whatever the case, lakini tuliuona mkono wa Bwana. Sasa kumekuwa na hii program ambayo Roho Mtakatifu aliagiza ifanyike mwezi wote wa 8, na kuna programu mpya itakayofanyika mwezi wote wa 9.
Amen. Mm. Amen.
Nataka niseme na watu wahakikishe saa 5 mpaka saa 7 unakuwepo ibadani.
Mm.
Unajua dada, watu wanaweza wasielewe nini maana ya Mungu kujifunua kama moto.
Mm.
Nitaelezea vitu vichache sana leo ili watu waelewe.
Mm. Mm.
Mungu anapoweka programu ya aina moja mwezi mzima, anatafuta consistency.
Mm. Mm.
Manake alambe kama kulamba kikamalizika Jumapili ijayo anakimalizia tena.
Mm.
Jumapili ijayo anakimalizia tena.
Mm.
Unakumbuka kuna mwanangu mmoja alisimama akasema uvimbe umetoka kidogo, umebakia kidogo kwenye hii session ya moto uteketezao.
Mm. Mm.
Nina uhakika Jumapili hii, japo tulishaomba kuja kunipa feedback, kama ule uvimbe bado upo na wenyewe pia utafanya nini?
Mm. Utapumzika.
Utamalizika.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tumekuwa na hiyo segment ambayo imekuwa ni mpya kwenye session ya maelekezo maalum, na mkono wa Bwana umekuwa ni mzito sana.
Mm.
Shuhuda zimekuwa ni nyingi za pale pale.
Mm.
Wengine mtu ametuma message, nimepona PID, amepona fungus.
Amen. Amen.
Alafu kitu cha ajabu akasema, mama, sehemu zangu zilikuwa kubwa, nafikiri private parts zake, mama zimekuwa ndogo, yani nimeona nisifiche niseme.
Mm. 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 Amen.
Tena akasema, jamani, posti mama, watu wasikose hii session.
Mm.
Nawaza mkesha ndio na data. Hapa tunakuwa na masaa mawili lakini yenye maombi na maombezi.
Mm. Mm.
Haya, mwingine akasema niliachwa paka amekufa na mwanaume amerudi aelewe alimwachaje.
Mm.
Anasema nilikuja ibadani mama nikiwa sina raha, maana niliachwa na mwanaume akawa na mtu, wanaposti na wanaendelea.
Mm. Mm. Mm.
Akasema mimi mchawi mama, nimeharibu maisha yake. Session ya moto uteketezao mama, nilipiga paka akafa nyumbani.
Mm. Mm.
Unaona, nafikiri baada ya kurudi.
Mm.
Anasema hivi, nilipiga paka akafa nyumbani, dada alimtupa maana hakuwa anaelewa.
Mm.
Mama, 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 we nimekuita mara 4. Mwanaume jana amekuja usiku analia na akasema ameshangaa sana, haelewi aliniachaje.
Mm. Mm.
Nikajua ni uchawi umepigwa.
Mm.
Nimemuelewesha vita vyetu na ameelewa na ninakuja naye ibadani.
Amen.
Tusingekuwa na hiyo session, manake mwanaume ndo alikuwa anafanyaje?
Anaondoka.
Anaondoka.
Mm.
Unaweza ukafikiri kila siku oh, ni Mungu amependa. No, Mungu hajapenda.
Mm.
Mwingine anasema mchawi amekufa na amepata kazi baada ya miaka 6.
Mm.
Unajua tunapiga vitu kwenye mlango. Mlango ndo unaoondoa vitu na mlango ndo unaopokea vitu.
Mm. Mm. Mm.
Actually naomba niseme kuhusu session ya Jumapili, nilijua naweza nikaongea baadaye. Jumapili tunadili kwenye nyumba kwa nyumba, tunadili na milango isiyoonekana.
Amen.
Invisible demonic doors.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Milango isiyofanyeje? Mama, nimeshangaa, nimebakwa, namtafuta mtu simuoni.
Isiyoonekana. Simuoni.
Mama, nilikuwa nimeweka hela zangu hapa, mdogo wangu namuuliza, anasema yeye hajafanyaje, hajachukua.
Hajachukua. Mm.
Mliacha milango wazi? Hapana. Nani alikuwa nyumbani? Hakuna mtu. Manake kule ndani kuna milango, wewe ndio ufanye nini?
Mm.
Uioni.
Uione. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Tutadili mpaka na makomeo.
Mm.
Yaani linapokuja swala la nyumba tutadili na vitu vingi sana.
Mm. Amen.
Sasa those are called invisible demonic doors. Na kama kuna milango isiyoonekana ya kipepo, manake pia kuna milango ya kimbingu isiyofanyeje?
Mm. Isiyoonekana.
Isiyoonekana. Lakini kwenye hii ibada tutadili na hayo.
Mm.
Kwa nini nimekumbuka hiyo? Nimekumbuka kwa sababu mtu anasema, kuna mwingine amenitumia ushuhuda jana usiku, anasema yeye haelewi, kila akilala kuna mwanaume anapita na apiti mlangoni, anakuja analala naye.
Mm.
He, analala na wewe. Tena huyo mwanaume anapenda kumshika manyonyo.
Eh.
Anasema mpaka kafikia sehemu nikawa nabandika, naweka bandage kwenye manyonyo yangu ili asinishike nini, asinishike manyonyo.
Kwenye manyoya
Yaani akiweka bandage ndo kama yani ule mkono unapita chini ya nini?
ya bandage.
Yaani shetani ni mchokozi. Kushika manyonyo ya mwenzie hivyo ndo nini?
Tabia mbaya.
Unaona?
Mm.
Akasema nilipokuja ibadani vile usiku baada ya ile sasa session ya moto uteketezao, anasema mwili wake uliwaka moto kama ulikuwa unachemka mwili.
Mm. Mm.
Sijaposti bado hiyo testimony.
Mm.
Anasema mwili ulikuwa kama unachemka dada. Usiku alikuwa ameshajua ile mida yule kaka kufanyeje kuja huyo anayependa kumshika mwenzie.
Kuja. Mm.
Anasema jamani, mama akaja akaniwekea ile mkono lake kwenye nyonyo, alipigwa na shoti ya umeme.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ile hali ikafanyeje? Ikaisha.
Ikaondoka. Mm.
Lakini yule mtu alikuwa apiti kwenye mlango.
Mm.
Manake alikuwa anapita kwenye mlango nini mwingine.
Ngine. Mm.
Mtu kila siku shida jini maaba ishi. Manake kuna milango iliyoko wazi.
Mm. Mm. Mm.
Invisible nini doors, milango isiyoonekana.
Those.
Wewe kwa kawaida uioni, unaona hapo umeweka ukuta. Baby, siku moja mimi sijakwambia nimeona vision kuna mlango huko hapo ukutani kwangu ofisini.
Mm. Yaani nakumbuka kabisa mama.
Unakumbuka? Tena nikakwambia kuna mtu kasimama nyuma ya nini?
Mm. Ya mlango.
Sasa ile haikuwa mambo ya nguvu za giza.
Mm.
Lakini manake mimi sehemu nilodhani na ukuta kumbe na nini?
Ina mlango.
Sasa hebu fikiria, unganisha kombo ya saa 5 mpaka saa 7 na ya saa 8 mpaka saa 12.
Mm. Mm.
Moto lazima ufanyeje?
Wake.
Uwake.
Mm.
Na sisi kwenye madhabahu hatuwezi kuzima moto, lazima uwake masaa 24.
Nne.
Huyu anasema mama, namshangaa sana Mungu.
Mm.
Niliwahi session ya moto uteketezao.
Mm.
Yaani nilianguka na mashetani mama, na kijijini babu yetu mchawi leo amefariki.
Mm. Mm.
Mama, mchana wa leo nimepigiwa simu nimepata kazi.
Amen.
Unaelewa hapo manake yule babu alikuwa ni nini?
Mm, ndiyo alishikilia uchumi wake.
Mlango. Alishikilia uchumi wake.
Mm.
Nimepata kazi na sijapata toka malize shule 2017.
I see.
Interview nilifanya mwaka jana na mshangaa Mungu mama, I can't wait kwa session hii tena Jumapili.
Mm. Mm.
Sasa wewe usiendelee kukaa nyumbani.
Mm.
Unavyozidi kukaa nyumbani utazidi kuona shuhuda za nani? Za wenzio.
Wenzako.
Njoo kwenye ibada.
Amen.
Unakaa da, unakaa hapo hapo tu Mbagala. Unashindwa kupanda mabasi mawili.
Yaani hauwezi kushindwa labda kama hutaki.
Unajua vitu vingine ni vigumu mno, yani ni vigumu mno.
Mm.
Mtu katuma message amepona kansa ya koo. This is cancer we are talking about.
Amen. Mm, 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 mm.
Anasema shalom mama, unaendeleaje? Mama, namshukuru Mungu kwa ajili ya mama wa rafiki yangu. Mungu amemponya kansa ya koo. Mara ya kwanza alienda kupimwa akaambiwa ana kansa ya koo. Ila watoto akasema aje huku Dar watampeleka hospitali kubwa akampime tena. Mimi Jumapili ule muda sasa nikaandika maombi nikamuomba Mungu akirudi hospitali majibu yabadilike, waseme hana kansa ya koo.
Mm. Mm.
Mama, Mungu amefanya.
Mm.
Walivyorudi wamekuta kansa hakuna, hivyo kansa bye bye.
Amen.
Namshukuru sana Mungu mama, na kwenye ile ibada ya jioni ulifukuza ile kansa ya koo.
Amen. Amen.
Manake nilikuwa nataja leukemia, nataja kansa ya koo, kansa ya nini.
Mm, mm, mm.
Manake Mungu akajibu ile kwenye muda moto uteketezao, akajibu pia na jioni kwenye muda wa maombi.
Amen. Mm, muda wa maombi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Tunamtukuza sana Mungu. Amen.
Tunamtukuza Mungu mno kwa anachofanya.
Mm,
Shuhuda nyingine ni hizi za watu ambao wanatuma. Kuna mwingine anasema alikuwa anaumwa miguu mpaka anaipandisha juu kwenye kitanda, unakumbuka eh?
mm, mm,
Akasema Mungu amemponya. Mwingine alikuwa haelewi kitu cha kufanya, anaumwa kichwa. Kuna mtoto mwingine mdogo alishuhudia, anasema alikuja alikuwa anaumwa sana mafua. Muda wa maombi mimi nikaona kitu kina suck pua za mtoto.
mm,
Yule mtoto anasema immediately amepona.
mm.
Na ni kitu ambacho kilikuwa ni ongoing.
Amen.
What am I trying to tell you? Kwenye session ambayo unamuona Mungu ana introduce mapema, usiignore, kwa sababu uelewi moto manake ni nini.
Mm, mm.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ni siku moja kwenye uwepo wa Bwana, na kitu ambacho people should understand, it's not funny kukaa kanisani asubuhi mpaka jioni.
Amen. Mm. Kabisa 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 kabisa.
Usije ukafikiri mimi nafurahi, yaani ukasema oh, mama ana enjoy, dada Melebi ana enjoy.
Mpaka unatamani ulie.
Ha. Unatamani ulie, lakini cha kufanya nini hauna.
Mm. Hakuna. Mm.
Injili lazima iendelee. Mungu anasema nisikilizeni mimi.
Mm.
Kwa hiyo usije ukafikiri kwamba sisi tunafurahi au tunapenda kukaa na watu.
Mm.
Mimi natamani ningekaa nyumbani kwangu.
Mm. Kabisa mama.
Nikae nyumbani kwangu nitulize bodi langu.
Mm.
Mama wewe unapenda unaifia injili. Sio kila kitu tunachokifanya tunapenda.
Amen.
Ni kama wamama watakwambia sio mara zote anapomtengeaga mumewe chakula pale mezani anakuwa anapenda.
Amen. Well,
Saa ingine anatamani yule bwana mke amtengee.
mm.
Unanielewa? Bwana akasonge ugali, amalize atenge.
Amen.
Yaani anataka na yeye afanyiwe, anataka na yeye atulie.
Mm.
Melebi, how many times mimi huwa nakwambia natamani kae chini msikie mtu anahubiri.
Mara nyingi sana mama.
Na mimi niabudu. Na mimi nitoe nini?
Mm.
Sadaka. Na mimi nilie kwenye uwepo wa Bwana.
Mm. Mm.
Unfortunately, mimi ndio ninayetakiwa kufanya hivyo vitu vyote.
Mm.
Kwa hiyo when you get a chance to come to the service, njoo kwenye ibada, mfurahie Mungu kwa sababu tunamshukuru Mungu kwenye ibada zetu, uwepo wake huo unakuwa ni mwingi sana.
Amen. Amen.
Sasa, usiku wa leo ni usiku wa kubadilisha matokeo. Na Roho Mtakatifu amesema nianze kukupitisha kwenye somo ambalo linahusiana na moto uteketezao.
Amen. Amen.
Watu wengi wakisikia habari za moto wanaweza wakaelewa moto kwenye ulimwengu wa nini, wa mwili.
Mm.
Actually vitu vingi vinavyofanyika mwilini ndio vinavyofanyika rohoni.
Rohoni. Mm.
Moto uteketezao nitawaelekeza, hii sio segment ya leo, lakini neno la Mungu linasema Isaya akasema mdomo wangu ni mchafu, yakachukuliwa makaa ya moto akawekewa kwenye nini?
Kwenye mdomo wake.
Manake moto una tabia ya kumaliza tabia mbaya za watu. Kwa hiyo kuna siku ambayo itakuwa ni maombi pekee ya addiction.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Lakini leo kuna kitu ambacho nataka tukiangalie. Tunaposema moto uteketezao, huu ni usiku wa kubadilisha matokeo. Kwa hiyo manake ni usiku wa kubadilisha matokeo kwa kupitia moto uteketezao.
Mm. Ule. Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi yake ni nini? Unapoona Mungu anasema moto, anaposema ya kwamba utawekwa pale moto uteketezao kwenye malango ili chochote kinachosimama kilambwe.
Mm. Mm.
What does it mean? Bwana Yesu asifiwe. Nataka tupite kwenye neno.
Amen.
Tukishapita kwenye neno nitakueleza points ziko tatu. I hope tutazimaliza.
Amen.
Kama tutazimaliza tuendelee nazo kipindi kinachokuja.
Amen.
Lakini pia humumu nitakuelezea tunaposema invisible door maana yake ni nini.
Mm. Nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nataka kila mtu unayesikiliza unisikilize kwa makini, kwa sababu usiku wa leo pia moto utaenda kwenye nyumba yako, utaenda kwenye biashara yako, utaenda kwenye mwili wako, utaenda kwa wakwe zako, utaenda kwa wazazi wako, na utaenda kwenye mambo mengine mengi.
Amen. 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 Mm.
Kwa hiyo nataka Dada Melebi na wewe unayenisikiza tuende kwa pamoja kwenye hii mistari, halafu tutachambua neno moja baada ya nyingine. Kutoka 3 tutaanza kusoma kwa vituo kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 12.
Mm. Amen. Neno la Mungu linasema, basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midian. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Mungu akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Naingia mstari wa 3.
Sawa?
Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei.
Okay.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamuona Musa ameshaharibu.
Mm.
Kule alikokuwa Misri.
Mm.
Neno la Mungu linatuchukua hatua nyingine.
Mm.
Musa anapata sehemu ya kukaa, kwa hiyo manake anaoa, ndio maana unaona kuna mkwe wake anaitwa nani?
Mm.
Yethro.
Yethro. Mm.
Unaona? Neno la Mungu linasema huyu Yethro mkwewe alikuwa ni kuhani wa Midian.
Mm.
Akaliongoza kundi kubwa Musa nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu.
Mm. Horebu. Mm.
Alipofika kwenye lile eneo, Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Mm.
Neno la Mungu linasema kwenye mstari wa pili, malaika wa Bwana akafanya nini?
Akamtokea.
Akamtokea. Huyu malaika wa Bwana alimtokea kwenye kitu gani? Kwa sababu people should understand, sio malaika wote wanaokutokea watakutokea ukawaona wao kama malaika.
Mm. Mm.
Kuna times malaika wanatokea kama vitu.
Mm.
Ndio maana kuwa makini sana ukiambiwa hichi kitu kimewekwa wakfu, kwa sababu saa nyingine malaika anaweza akajigeuza akakaa ndani ya kile nini, kile kitu.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna siku moja hapa tulikuwa tunataniana na Melebi, tulikuwa tunasema kuna waganga wengine anakupa kichupa chake, baadaye anakupigia simu, nataka nini, kichupa changu.
Amen. Mm. Kichupa changu. Mm.
Sasa maanake hicho kichupa anachokuwa anakitaka kina vitu vyake ndani.
Mm.
Wewe unapokataa, zile nguvu za giza zinazokaa kwenye hicho kichupa zinakuvamia wewe.
Mm. Mm.
Sasa neno la Mungu linasema malaika wa Bwana akamtokea.
Mm.
Anamtokea kwenye nini? Katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti.
Mm.
Maanake an angel appeared as moto.
Mm.
Ndio maana anasema alitokea katikati ya mwali wa nini?
Wa moto
Wa moto uliotoka katikati ya nini? Ya kijiti.
ya kijiti.
Akatazama na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea.
Mm.
Nisikilize, Musa anakiona kijiti, lakini kile sio kijiti.
Mm.
Yule ni nani?
Mm. Malaika.
Malaika.
Mm.
Vitu vingapi ambavyo wewe umeviona kumbe sio vyenyewe?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema katikati ya mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea.
Mm. Mm.
Kilichokuwa kinawaka moto kilikuwa sio kijiti.
Mm.
Alikuwa ni nani? Malaika, ambaye kwa sababu ya alichotaka Musa kionekane, yule malaika alikuwa invisible, alitokea kama moto.
Malaika. Mm.
Nimewaambia watu Jumapili tutajifunza kuhusu milango isiyofanya nini. Sasa kumbuka hichi ni kijiti, lakini hichi sio kijiti.
Isiyoonekana.
Ndio maana kwenye nyumba yako una uhakika milango yote ndio hiyo hiyo iliyoko.
Mm. Mm. Amen.
Usiku wa leo watu watashangaa, kumbe huku juu kwenye dari kuna mlango.
Mm.
Kitanda chake chini kina nini?
Kina mlango.
Kina mlango.
Mm.
Kwani wewe hujawahi kuona maandaki?
Mm. Mm. Mm.
Au hujaona safe kwenye nyumba?
Mm. Mm. Mm.
Bwana asifiwe. Kwa sababu handaki linaweza ikawekwa chini ya uvungu.
Amen. Mm.
Unashangaa majambazi wanapiga mlango. Baba anasema njoo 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 njoo. Kitanda kinasukumwa, unabaki unashangaa.
Mm. Mm.
Mlango unafunguliwa, unabaki unashangaa.
Unabaki unashangaa.
Mnapita kwenye slide kwenda chini, unabaki unafanya nini?
Mm.
Unashangaa.
Mm.
Mlango baba anaufunga wa mwisho na anavuta kitanda.
Mm.
Alafu mnakaa kule kwenye basement.
Mm.
Huku juu mnasikia kabisa vishindo vya majambazi wanahangaika, wanamtafuta baba wamuue, hawamuoni. Kwa sababu gani?
Mm.
Kuna invisible door.
Mm. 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 Amen. Amen.
Unaelewa ninachosema? Sasa hiyo milango ni milango ya nguvu za nini?
Amen.
Za giza pia.
Za giza. Mm.
Unaitafuta na kuitafuta na hauioni. Swali la kwanza, wewe unaona kijiti, lakini hichi sio nini?
Mm. Mm. Kijiti.
Malaika wa Bwana akamtokea.
Mm.
Manake we are expecting Moses to know this is an angel.
Mm.
Lakini malaika anachagua style. Sasa kuna watu wamenunua midoli, una uhakika ile ni midoli?
Mm.
Kuna watu wamenunua hata feni tu za kawaida, una uhakika zile ni feni?
Mm. Mm.
Ndio maana ya kila mwisho wa mwezi kuweka wakfu nini?
Mm.
Vitu
Mm. Au hivi vijibwa vyao wanavyovipenda.
au vimbwa vilivyoingia siku hizi na vipaka.
Wanabusiana mama jamani.
Jamani, jamani.
Mi nakwambia kila nikiviona nakwambia haya majini mama.
He. Haya, mimi si nilikwambia nilikuwa nafuga paka anaitwa nani?
Mm, mm.
Koku. Nikakwambia juzi yule paka yule alikuwa sio paka.
Mm.
Kwa sababu siku ya kwanza mimi namuona Yesu, tulimuona mimi na nani na yeye, na yeye alivyomuona akafanyaje?
Mm. Mm. Akakimbia.
Akakimbia. Kwa nini yule bibi alikimbia?
Alimuogopa Yesu.
Unanielewa sasa?
Mm.
Kwa hiyo unaangalia vitu vingi ni invisible doors.
Mm.
Shetani akitaka kutafuta mlango wa kukupiga, analeta vitu nyumbani, analeta wanyama nyumbani, analeta zawadi nyumbani, anakununulia seti nzima ya nguo za ndani, na wewe unafikiria ni nguo za nini?
Mm. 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 Mm.
Za kawaida.
Za kawaida. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Eh.
Wengine nyumba unashangaa tu inatoka ufa, umeweka mkuta kwenye mlango.
Amen.
Unaelewa nachosema? Sasa hapa tunaongelea moto uteketezao, lakini tunaongelea pia invisible doors.
Mm.
Sasa on Sunday nitaongea zaidi watu waelewe.
Mm.
Kwa mfano, so many people think Mungu alipomwambia Musa nyanyua fimbo yako upige maji, pale ndo Mungu alikuwa anagawanya bahari.
Mm.
No, that was a door.
Mm. Mm.
Musa ndo alikuwa afanye nini? Haoni.
Ayoni.
Ndio maana Mungu anamwambia Musa, endeleeni nini? There was a door there.
Mbele. Amen. Amen.
Unaelewa ninachokwambia? Sasa Mungu anamwambia Musa endelea nini?
Mm.
Kwa sababu gani?
Mbele.
Pale kuna mlango.
Mm.
Ukikanyaga mlango ule ni wa kuslide kushoto na nini? Na kulia.
Na kulia unafunguka.
Unafunguka, unapita. Ndio maana anasema walipita kwenye nchi kavu.
Mm.
That was an invisible door. Sasa kuna milango mingi sana ambayo Mungu ameiweka kwenye nyumba za watu na shetani ameiweka kwenye nini?
Mm. Mm.
Kwenye nyumba za watu.
Nyumba za watu. Mm. Amen.
Sasa Jumapili hii tutadili na kila milango ambayo imewekwa kwenye nyumba yako na wewe hujui kama ile ni milango.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Sasa anasema katikati malaika wa Bwana, mstari wa pili, akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya nini?
Mm.
Ya kijiti.
Mm.
Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Kwa hiyo Mungu analeta moto ambao ni malaika wake amejigeuza kuwa nini?
Mm.
Moto.
Moto.
Lakini mbele ya Musa kinaonekana ni kama nini? Kijiti. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Neno la Mungu linasema akakitazama, kilikuwa hakiteketei.
Mm.
Hiyo ni advertisement namba ya kwanza.
Amen. Ya kwanza. Mm.
Kijiti akifanyi nini? Nisomee mstari unaofuata.
Hakiteketei. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei.
Ehe. Mhm. Mhm. Ehe.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa.
Mhm. Mm.
Akasema, mimi hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Unaiona kazi ya kwanza ya moto.
Mm.
Kwa nini ibada ni mwezi wa 9?
Mm.
Mungu anasema toka mwezi wa 8 niwekeeni ibada za moto uteketezao.
Mm.
Neno la Mungu linasema Musa akasema, alipoona kile kijiti akifanya nini?
Mm.
Akiteketei.
Akiteketei. Mm.
Musa akasema nitageuka sasa niyaone maono haya nini?
Mm. Makubwa.
Makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei.
Akiteketei.
Anatafuta kujua what is happening in this thing, nini ambacho kinaendelea hapa.
Mm. Amen.
Mungu anapoona ya kuwa Musa amegeuka, kwa hiyo maana yake Mungu alikuwa ameweka kile kitu ku create attention.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaelewa unachosema?
Amen.
Alikiweka kwa ajili ya ku create nini?
Amen.
Attention.
Attention.
Kwa hiyo unapoona Mungu anasema huu ni moto uteketezao, kitu cha kwanza anataka kuvuta attention ya mtu, maana huwa anagusa yasiyowezekana.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kikawaida kijiti huwa kinateketea.
Mm. Mm.
Njiti hata kiberiti kiwashwa moto huwa inafanya nini? Kuni huwa zinafanya nini?
Inateketea.
Kwa nini Mungu analeta moto?
Zinateketea.
Anataka akuoneshe maajabu. Ndio maana huu mwezi unaitwa mwezi wa mashangilio na shuhuda nini?
Kubwa kubwa.
This was one of the biggest miracles ever found in the Bible. Kwa sababu kijiti gani kisichofanyaje?
Amen.
Sasa session hii ya moto uteketezao itawashangaza watu.
Kisichoteketea. Mm. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Itavuta attention za nini?
Amen. Za watu.
Ndiyo nia ya Mungu kuruhusu moto wake uje kwenye ibada zetu, kwa sababu anataka awageuze watu watazame matendo yake, awageuze watu waone mema yake.
Mm, mm. Mm.
Sasa kwa nini wewe usiwe unayegeuzwa ili uone matendo ya Mungu?
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu anasema alikuwa anadai milioni 165 dada,
Mm.
milioni 165 kwa miaka 12 hawapati hiyo hela.
Mm.
Juzi baada ya moto uteketezao hiyo hela imepatikana.
Amen. Amen.
Hawa sio watu watakaotaka kugeuka waone hii session ikoje.
Mm.
Sasa kwa nini Mungu anaruhusu moto uje? Kwa sababu anataka afanye yasiyowezekana kwenye maisha yako.
Mm.
Ndio maana unamuona Musa alipoona vile anageuka. Neno la Mungu linasema Mungu alipogundua Musa amegeuka.
Mm.
Kwa Mungu atakachokifanya atakujibu ombi lako lilofikiri hawezi kufanya, ili lile ombi atakalo kujibu likugeuze.
Amen.
Kwa hiyo atakayekosa hizi session, manake Mungu hataonana naye na Mungu hatamgeuza.
Mm. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anamuita, anasemaje mstari wa 4?
Amen. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame.
Manake Mungu hatamwita mtu kwenye level nyingine mpaka atakapomwona amegeuka.
Mm. Mm.
Mpaka atakapomwona amefanyeje? Kwa sababu moto unaposhuka, nia ya Mungu ya kwanza ni kukuonesha vitu visivyowezekana.
Amegeuka. Amen.
Ndio maana nikasema kombo ya Jumapili ni kiboko.
Amen.
Saa 5 mpaka saa 7. Na ile milango isiyoonekana, kwa sababu pia milango isiyoonekana ili ionekane lazima moto uwashwe.
Mm. Mm. Mm.
Lazima taa pia ifanyeje?
Iwash.
Iwake.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yale yote yaliyokuwa gizani yawekwe kwenye nini?
Amen.
Kwenye mwanga. Kwa hiyo hiyo kombo sio ya kitoto, and this is one of my favorite ibada ambazo na mimi huwa napenda sana, na mimi pia huwa namuona Mungu sana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo Mungu anamwambia Musa anamwambia Mungu kwamba kwa sababu Musa ameshageuka ili akitazame kile kijiti, Mungu anamwita Musa.
Amen. Mm. Mm.
Anamwita Musa.
Mm.
Akasema mimi hapa. Kwa hiyo manake Point ya kwanza ya moto kuwashwa ni ili watu wayaone matendo yasiyowezekana ya Mungu.
Mm. Mm.
Unajua dada, there are times God does stuff in your life and you're like, no.
Mm. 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 Mm.
Hivi mimi ndo kutolewa dina?
Mm.
Unaelewa? Mimi ndo akupendwa hivi mpaka nina uhuru wa kuongelea hilo jambo mbele za watu?
Mm. Mm. Mm.
Kweli huyu ni mimi? Unajua eh?
Mm.
Kuna vitu atafanya vitakufanya ugeuke.
Amen.
Neno la Mungu linatueleza kitu kingine ambacho Mungu aliwahi kukigeuza mtu. Anatuonesha habari ya Zakayo.
Mm.
Yesu alipoingia kwenye nyumba ya Zakayo, Zakayo akasema toka kwangu, maana mimi ni mwenye.
Mm. Dhambi.
Manake alijivaluate.
Mm.
Akaona no, this is impossible. Mungu hawezi kunifanyia mimi jambo kama hili.
Mm.
Sasa moto uteketezao umekuja especially kwa wale ambao wanataka kuona situation ambazo hawajawahi kuziona kwenye maisha yao.
Mm. Mm. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanataka kuona.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema naye Musa, naye Mungu akamwambiaje baada ya Musa kusema mimi hapa, mstari wa 5?
Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Lakini hapa panaitwaje? Kuna kitu nataka tu niwaoneshe. Hapa palikuwa panaitwa Horebu.
Mm. Mm.
Kabla ya moto palikuwa ni normal place ambayo haina value, ambayo watu walikuwa wanaikanyaga, ambayo watu walikuwa wanaona ni sehemu ya nini ya kawaida.
Mm. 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 Amen.
Walikuwa wanaona hakuna kitu cha maana kinaweza kutoka hapo.
Mm.
Walikuwa wanaona hamna jambo la maana linaweza kutoka hapo. Lakini moto unapotua kwenye lile eneo, Mungu anamwambia Musa, usikaribie hapa.
Mm. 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 Amen.
Afanye nini?
Vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Kwa maana nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dakika 20 kabla ya moto uteketezao, lile eneo sio holy land.
Mm. Mm.
Wewe sio holy na huna thamani.
Mm. Amen.
People can step on you as they want.
Mm.
People can do you as they want. People can despise you as they want.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana ni hatari.
Mm.
Mtu uliyemwacha Jumapili iliyopita, ukafikiri Jumapili ijayo utamkuta vile vile.
Mm. Mm.
Yaani wewe umezoea uwaga ananikopa tu. Kazi yake ni kufanya nini?
Mm.
Kunikopa.
Kunikopa.
Hujui kilichotokea baada ya ibada kuisha.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Musa anaingia kwenye huu mji, hamna anayemwambia pale Horebu ni patakatifu. In fact anachunga ng'ombe.
Mm.
In fact kuna wanyama pale wanajisaidia. Pale lazima kulikuwa na mimajani iliyojiotea.
Mm.
Pale palikuwa ni mlimani. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Manake wanyama wanapita pale, viumbe vya ajabu vinapita pale.
Amen.
Kwenye maisha yako wewe ni mtu ambaye hujapewa thamani na mtu.
Mm.
Wewe ni kama sehemu ambapo Horebu. Wewe ni mtu ambaye wanaume za watu wanakuja wanakukanyaga, majini mahaba yanakuja yanakukanyaga, mashetani yanakuja yanafanya anachokitaka.
Mm.
Kwa sababu gani? Haujapewa value. Moto unapotokea, moto unapoteketeza, yani unaposikia shughuli za moto zimeanza, lile eneo linapoteza nini?
Mm. Mm. Mm.
Linapoteza thamani yake ya kwanza, linaingia kwenye thamani ya pili. Kwa nini watu kipindi cha maandalizi wanachoma mashamba moto?
Amen. Mm.
Kuyaongezea thamani.
Amen. Amen.
Unaelewa? Tumevuna mahindi, sasa yamebakia mabua. Kwa hiyo lazima tuchome nini?
Mm.
Tuchome moto ili tuandae nini?
Moto.
Shamba.
Shamba. Mm. Amen.
Unaelewa ninachosema? Kwa hiyo unapoona habari za moto, manake muda wako wa kupanda value umefanya nini?
Amen.
Umefika.
Umefika. Amen. Amen. Amen.
I hope people are getting what I'm telling them. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mm.
Maeneo ya matumizi ya eneo yanabadilika. Hiyo sio mali ya watu wajinga tena.
Mm.
Hiyo sio mali ya wavuta shisha tena.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Hiyo sio mali ya wachawi tena.
Amen.
Hiyo sio mali ya wasiojielewa tena.
Mm.
Hiyo ni mali ya Mungu.
Mm.
Na kila anayeingia kwenye maisha yako lazima avue viatu, avue utaratibu wake, avue maneno yake, avue upuuzi wake, manake asiyevua akiingia amekusha.
Amen. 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 Mm. Mm. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona, kabla hivi vitu vyote, cha kwanza kinachotangulia ni nini?
Amen.
Moto.
Mm.
Anauweka moto kwanza apate attention, lakini baada ya attention anabadilisha matumizi, anabadilisha jina la mtu. Kumbuka Mungu anamwita Musa kwenye ile eneo, ana jambo la kumwambia, lakini kabla hajamwambia jambo anamuonesha value ya kwamba unapoona ninaitwa moto ulao, unapoona ninajifunua kama moto uteketezao, ninasema ninapita kwenye malango.
Mm. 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 Mm.
Manake huyu Musa alikuwa ni lango.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Lango la wana wa Israel kutoka Misri kwenda wapi?
Amen.
Kanaani.
Kanani.
Lango la Mungu kumfikia Farao ampige. Kumbuka alikuwa na visa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kwa mtu yoyote unapoona introduction ya moto imetangazwa, wewe kama wewe ni lango.
Amen. Mm.
Wewe kama wewe una list ya watu nyuma ambao kupitia wewe wanapita kwenda kwenye level nyingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kupitia wewe wanatakiwa wamjue Mungu yukoje. Unajua watu wakisikia malango, they think it's only kingdom finances. It's only wale watu labda wenye pesa au wenye muonekano. Mlango ni kitu chochote kinachopitisha kitu kwenda huku na kinatoa kuleta huku.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wewe umemwombea mama yako, manake wewe ulikuwa ni mlango wa nani?
Wa mama yako.
Umemwombea rafiki yako, manake wewe ni mlango wa nani?
Wa rafiki yako.
Sasa milango yote kabla haijafanyiwa chochote lazima iwe purified. Na eneo lolote ambalo linageuka kuwa mlango lazima liwe purified. Kwa nini anageuza lile eneo kulibadilishia matumizi? Ndio nyumba za watu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zitakavyobadilishiwa nini? Matumizi.
Amen.
Milango yote isiyokuwa na maana itapigwa. Manake shetani atakaposimama mlangoni mwako next time amezoea kwamba mle ndani ndo kuna majani yangu, mle ndani ndo kuna watu ambao naenda na walala usiku, ndo naenda kuwakalia juu ya migongo.
Amen.
Mungu atamwambia vua viatu vyako, maana hapa ni mahali patakatifu.
Amen.
Ulivyopaacha jana sivyo ulivyopaacha leo. Jumapili iliyopita nimepewa hii milango yote kwenye hii nyumba, na hii milango yote imewekewa nini? Moto. You cannot pass.
Amen.
I hope people are getting what I'm telling them.
Amen.
Mara ghafla Musa mwenyewe ambaye amegeuziwa kijiti cha moto, yeye mwenyewe kwanza anaambiwa avue viatu. Nimekwambia eneo lako ulilolizoea, maisha yako uliyoyazoea yatabadilishiwa matumizi, lakini mpaka wewe utaonywa na Mungu tabia za kuacha.
Amen.
Mpaka wewe utaambiwa hichi kiondoe na hichi kiondoe na hichi kiondoe. Moke sitaki. Tabia yako ya kuongea bila mpangilio sitaki.
Sitaki.
Tabia yako ya kutokunielewa sitaki. Tabia yako ya kupenda wanaume za watu sitaki. Tabia yako ya kupenda uzinzi sitaki. Nini kimetokea? Ulikuja kwenye moto. Ndio maana mtu anaweza akasema toka Jumapili nashindwa kunywa pombe. Kila nikitaka kunywa naonywa. Nikisema nitoke basi nimpigie simu ule mume wa mtu kwa sababu najua ndo ananipaga hela. Mungu anafanya nini? Ananikatalia. Nini kimetokea? Ulipokutana na moto uteketezao umevuliwa nini? Viatu.
Viatu. Amen. Amen.
Nisomee tena huo mstari.
Naye akasema usikaribie hapa.
Manake hata pale usifanyeje? Kuna watu watazuiliwa.
Usikaribie.
Nilikwambia fuatilia sana ibada zetu na series. Nilikwambia kwa habari ya kuruka juu kama tai, lazima uachane na watu. Manake sasa Mungu anachokifuatia anapoona moto, yeye ndo anamwambia yule mtu usiende.
Amen.
Ukishindwa wewe kumzuia moto utafanya nini?
Utamzuia.
Dada, watu ambao waga nyumba zao zimewaka moto, alafu umemwacha mtoto wako ndani na kule ndo anahangaika hawa wataalamu kuingia. Kuna mtu anaruhusiwa kuingia ndani?
Hapana.
Kwa sababu ukiingia utafanya nini?
Utaungua.
Utaungua. Hata kama uliacha mtoto wako mdogo, unaambiwa kaa hapa, we are sending help. Kaa hapa, we are sending what? We are sending help. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambiaje? Vua viatu vyako,
Vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
maana ni nchi takatifu. Nilisema tutawasha moto uteketezao Jumapili kwenye malango ya familia yanayoitwa ardhi. Manake kuna aina ya ardhi kwenye malango ya familia ni milango, sawa, na zinapitisha vitu vya ovyo. Sasa moto unapopiga na kulamba pale, ile nchi inaitwa nchi nini?
Takatifu.
Takatifu.
Amen. Amen.
Hakuna namna watoto waliozoea mama nahangaika na mimi wa mtu, njoo tuje tukuteketeze.
Amen.
Unaelewa? Hivi unajua ukiteketeza kitu kinaenda to the grounds. Hamna kinachofanyaje? Wengine hapo walikuwepo lakini hata shuhuda zao hawajaandika.
Kinachobaki.
Kuna kitu Mungu alifanya kwenye hiyo session, andika hapa kwenye comment sasa hivi. Lakini maana yake nini? Maana yake uweza wa Mungu huwa unakuwa ni mkubwa kiasi ambacho watu walivyozoea sio hivyo ilivyo sasa hivi. Ndio maana mtu mimi aliyeniacha miaka 3 iliyopita hawezi kuja akafikiri na utaratibu ule ule.
Amen.
Mama Mocky, nimezoea tunacheka naye, tunakuwa kama hyenas baby. I've graduated being a hyena.
Amen. Amen. Amen.
Kwanza muda wa kucheka na utoa wapi?
Mstari wa 6. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu.
Unaiona kazi nyingine ya moto. Hii ndiyo mara ya kwanza Mungu anajifunua kama Mungu wa kizazi. Anapokuja kama moto, it's either he's blessing the whole generation or anapiga the whole generation. Ninaongelea hii habari nikioanisha na habari ya Sodoma na nini?
Na Gomora.
Alibonda kizazi nini? Chote.
Chote.
Mungu anapoanza kutokea kama moto, anapita kwenye kizazi. Ndio maana unaona mtu anasema babu yangu amefanyeje?
Amekufa, bibi yangu sijui amefanyaje, amefanya hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama anataka kupiga, Bwana Yesu asifiwe, anapiga kila mtu.
Amen.
Na kama anataka kubariki, anajiintroduce kwa kila mtu.
Mm. Mtu.
Ndio maana tunasema malango ya familia na malango yani ni ya mji. Sasa unaweza ukaelewa tarehe 20 ngapi atafanya nini hiyo 29.
Mm.
Maanake hapa tunampa masaa mawili every Sunday, masaa mawili every Sunday.
Amen. Mm.
Kumbuka mwezi unaokuja ni mwezi wa kuzaa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Tutampa pia nafasi na kuna program nyingine mpya kabisa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema tena akasema, baada ya kumwambia kwamba usikaribie hapa, anamwambia kitu kingine.
Mm. Mm.
Kwa nini sitaki uniletee utaratibu wako wa zamani?
Mm.
Kwa nini sitaki mume wa mtu aingie? Mimi nimepewa nchi.
Amen. Amen.
Mimi nimepewa hawa watoto. Mimi nimepewa hii familia.
Amen.
Mimi nimepewa hii nyumba.
Amen.
Mimi nimepewa huu mwili.
Amen. Amen.
Usiingie kwa sababu mimi ni Mungu wa baba yako. Sasa kuna watu ambao kwa sababu nyumbani kwao yalikuwa wamejaa mashetani, kwa sababu nyumbani kwao kulikuwa hakuna vitu vinavyoeleweka, Mungu atajitambulisha, mimi ni Mungu wa mama yako Amoki, kwa sababu mimi nitampa Mungu wewe Jumapili.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio nitakachokifanya kwenye ibada ya wasichana.
Amen. Mm.
Wasichana ukiwaambia waombe wenyewe, dada, saa nyingine hawaombi, wewe mwenyewe ni shahidi, hawaombi wasichana, msichana anawaza mambo yake.
Mm. Mm.
Sasa Jumapili ile ni mama na watoto wake.
Amen.
Mimi ndo nitakayesimama. Mimi ndo nitakayesema.
Amen.
Mungu afanye kwa sababu yangu mimi.
Amen.
Mtu anasema, oh mama, umeweka ibada ya wasichana tu, uweki ibada ya ndoa.
Mm.
Jamani, kinga ni bora kuliko nini? Tiba.
Amen. Amen. Amen.
Haina maana sitakaa siku nije niongee na wamama.
Mm.
Nimekueleza kabla ya mkesha nini Mungu anataka kukifanya kwa wanawake na wasichana. Kuna siku ambayo tutachanganyika na itakuwa katikati ya wiki na nitakuelezea namna ya kujiandaa.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Lakini unamuona Mungu anajitambulisha, anasema mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Mm. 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 Amen.
Kwa nini Mungu akijitambulishaga huwa anasema mimi ni Mungu wa Ibrahim, mimi ni Mungu wa Isaka, mimi ni Mungu wa Yakobo?
Mm. Mm. Mm.
Cha kwanza introduction ya moto.
Mm.
Lakini hawa watu watatu ni mystery tatu nini tofauti.
Mm. Mm. Tofauti. Amen. Amen.
Walitembea na Mungu nini tofauti.
Tofauti. Mm.
Wanamjua Mungu kwa namna nini tofauti.
Tofauti.
Sasa anapojitambulisha anajaribu kumwambia Musa, kwa sababu ya huu moto utaniona mimi kwa namna hizi, utaniona kama Mungu wa Ibrahim, utaniona kama Mungu wa Isaka na utaniona kama Mungu wa nani?
Tatu. Mm. Mm.
Wa Yakobo.
Amen. Amen.
Nilishawaeleza watu so many times, unapoona Mungu anajiita Mungu wa Yakobo na wewe una shida za utapeli, una majanga, una matatizo, wewe umepigana na ndugu, wewe unatafutwa uuawe, acha kuita Mungu mwingine, mwite Mungu wa nini?
Mm. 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 Kwa Yakobo.
Kwa sababu God helped him to get away with everything.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kwa Farao alimzingua Farao kama Mungu wa nani?
Amen.
Wa Yakobo.
Mm. Mm.
Lakini anaposema mimi ni Mungu wa Isaka, Isaka alikuwa mtoto apendwaye.
Mm.
Israelites lilikuwa ni taifa linalofanyeje?
Mm. Mm.
Linalopendwa. Ndio maana Mungu anawatoa kwa sababu pia alijifunua kama Mungu wa nani?
Mm.
Wa Isaka.
Mm. Mm.
Anaposema yeye ni Mungu wa Ibrahim, ni Mungu ashikaye agano.
Mm. Ahadi.
Alimwambia ahadi, alimwambia utazaa watoto mpaka utakuwa kama mchanga.
Mm.
Kwa hiyo ndilo lililotokea, walikuwa wengi wana wa Israeli na wote Mungu aliwafanyia alichokusudia kukifanya, aliwatoa.
Mm. Mm. Amen.
Kwa hiyo moto unapotangazwa ni kizazi kinatangazwa.
Amen.
Ndio maana nawaambia tarehe 29 mwezi wa 9 kuna jambo nataka wamama tufanyeje, tulifanye kwenye ibada.
Amen. Mm.
Kuna vitu nitakuelekeza vya kubeba, kuna vitu nitakuelekeza vya kufanya.
Amen.
Mungu sio chizi au neno lake waga anakosea namna ya kulitoa au mahali pa kulitolea. Anaanza kwa kumweleza ya kwamba hapa ni mahali patakatifu. Kwa sababu gani?
Amen.
My fire has purified this place. Moto wangu umetakasa ili eneo.
Amen.
Baada ya pale, kwa sababu ya huo huo moto nitajifunua kwa namna hizi.
Amen. Tatu.
Utaniona kama Mungu nishikae neno langu na ahadi zangu. The Bible says amesikia kilio cha wana wa Israeli, utaona mbele.
Mm. Mm.
Lakini cha pili, mimi ni Mungu wa Isaka, nilikuwa kwenye madhabahu, ni mwana nipendwaye, ni mtoto wa pekee.
Mm. Mm. Mm.
Lakini cha tatu, ninajua wale wana wa Israeli ni matapeli.
Mm.
Nawajua vizuri sana.
Mm.
Ili nisiwapige nikawamaliza, nijifunue kama Mungu ambaye ni Mungu wa nani?
Mm.
Wa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Mm.
Sasa moto uteketezao unapotokea, ndio maana watu hawaelewi. Mama, nilikuwa nina kesi, ni kweli niliiba, ni kweli nilishindwa, nikaomba rehema.
Mm.
Ukiomba rehema una provoke nini? Jacob's anointing.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama, nimeshangaa sana ile kesi nilichomokaje?
Mm.
Mwingine mama, nilikuwa natoka na mtu wa mtu, mtu wa mtu akafanya nini? Akajua. Mama, sielewi saa ngapi mama nilichomokea Dirishani. Ni Mungu wa Yakobo.
Mm. Amen.
Mungu ana mysteries nyingi, sio mchache na mdogo kama uwezo wa wanadamu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaendelea mstari wa 7 anasemaje?
Mstari wa 7, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao.
Anayajuaje?
Mstari wa 8, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo.
Kisha pana. Umeunganisha sentence.
Yes. Kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Kisha pana. Na Myebusi. Manake moto una tabia kunyang'anya kitu cha mtu. Kumbuka story yote imeanzia kwenye nini?
Moto kule.
Moto. Unaposikia introduction ya moto, acha mchezo.
Amen. Amen. Amen.
Nina backup Bible verses kibao. Mungu aliponiambia nitashuka kama moto uteketezao, nilichanganyikiwa.
Mm. Mm.
Kwa sababu ninaelewa anaposema anashuka kama moto manake ni nini.
Mm. Amen.
Hapoi.
Amen. Amen.
Tena huu moto ni moto usiofanyeje? Usiozimika.
Mm. I wish you.
Hauishi.
Mm.
Anamwambia nimekuja, nataka nipite kwenye lango la familia.
Mm.
Kumbuka Israel alikuja kumwambia Farao baadaye, wale ni wazaliwa wangu wa kwanza mimi, kwa sababu umekataa kuachia wazaliwa wangu nini ambao ni malango.
Mm. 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 Wa kwangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Na mimi nitapiga wazaliwa wako wa kwanza.
Wazaliwa wako.
Sasa huo shughuli yote ilianzia kwenye nini?
Mm.
Moto.
Moto. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anajaribu kumweleza ya kwamba mimi unaponiona nimetokea kwa staili hii, maana yake huwa inakuwa ni hii, maana yake huwa inakuwa ni hii, maana yake huwa inakuwa ni hii.
Amen. Mm. Mm.
Ukiniona nimekuja kwenye moto, kwanza nakuja kwenye kizazi, ndio maana napita kwenye malango ya familia, ndio maana napita kwenye nyumba kwa nyumba.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Mm.
Ukiniona nimekuja kama moto, maana yake napita kwenye mji. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Wale mji wa Ai ulichomwa wote moto na hawakuelewa saa ngapi walipitishwa kwenye triki.
Mm. Mm.
Wanashangaa tu moshi umefanyaje? Umepanda juu.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Anajitangaza, anasema kabla sijakueleza nilichokuitia, kuna vitu natakiwa uvijue.
Mm. Mm.
Umenikuta kwenye moto, sijui kuteketea.
Mm.
Mimi nilikuwepo, mimi niko na nitakuwepo.
Mm. Amen.
Mimi ni Abraham nilikuwepo, mimi nipo ambaye ni Isaka, na mimi nitakuwepo ni Yakobo.
Mm.
Kwa ninakuita hapa kukuonesha kwamba I've been through this, I know what I want to do, na mimi ni nani.
Amen. Mm.
Lakini vitu vyote Mungu anavianzia kwenye kitu gani? Moto.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema nimeyaona maumivu yao. Ishu sio wao kushindwa, ishu sio wao kukataa, nimeona, lakini nawaita kwenye kijinga kisichoteketea.
Mm. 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 Mm.
Wanataka niseme nao, wanataka wanisikie, wanataka niwahudumie, njoo.
Mm. Mm.
Njoo.
Amen.
Kwa nini Mungu amejibu sana ibada ya Jumapili iliyopita?
Mm.
Kugeuza macho ya watu.
Amen.
Kwamba mama yangu, what is happening?
Mm.
Hii shida ni kama yangu, ile ni kama yangu.
Mm. Oh.
Kuna mtu mwingine, yani kuna kitu kimenishangaza sana.
Mm.
Unajua Mungu anapointroduce kitu dada, this might sound a little bit weird. Hata mimi it was, kwangu mimi it was extremely weird.
Mm.
Mungu anapointroduce kitu, kwa mfano, anasema huu ni mwezi wa mashangilio na shuhuda kubwa kubwa.
Mm.
Halafu katikati anasema mwezi mzima utakuwa mwezi wa moto. Mwezi wa moto uteketezao. Maanake the main ingredient kwenye huo mwezi ni nini? Moto.
Moto. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Sasa kuna mtu akaniambia Jumapili iliyopita akatoa sadaka yake ya fungu la 10.
Mm.
Kapata kazi, I don't know, sikumbuki kuna kitu kingine mkamfanyia. Lakini yule msichana anasema nimeshangaa.
Mm.
Baada ya sadaka ya fungu la 10 nimepona bawasiri. Sasa kuna uhusiano gani dada na bawasiri?
Mm. Kati ya 10%. Mm.
Kulikuwa na moto.
Mm.
Kwa hiyo alipotia agizo la Mungu, ule moto ukaenda ukalamba ile bawasiri pale.
Mm. Mm. Amen. Amen.
Ndio maana yeye mwenyewe anasema nimeshangaa mama. Ehe, huyo msichana baada ya kutoa 10% kapona bawasiri, kapewa hela na mtu, amepewa sijui ni zawadi gani, sijui kama nimepost hiyo shuhuda sikumbuki, na amepewa pads I think.
Mm. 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 Mm.
Anasema hajawahi kupewa zawadi hata siku moja.
Mm.
Lakini nini kilitokea? Ile bawasiri ilitokaje? Kuna uhusiano gani?
Amen.
Kwa sababu neno la Mungu linasema ukitoa fungu la 10 anakufungulia madirisha ya nini?
Ya mbinguni.
Ya mbinguni.
Mm.
Baba Mwakasege akafundisha pia akasema kwamba unapata wisdom on how to go about things when you give 10%.
Mm. Mm.
Unaona? Sasa unajiuliza hapo ni wapi Mungu aliongea bawasiri ukitoa fungu la 10 inaondoka?
Mm.
Lakini alijuaje ni 10%? Kwa sababu alisikia moyoni. Baada ya ile 10% ndo bawasiri kafanyaje?
Mm.
Sasa people should know main theme ya huo mwezi ni nini? Huu mwezi wa 8 ni moto.
Amen. Mm. Mm.
Mwezi wa 9 ni moto.
Mm.
Tukinyoosha tunaenda na huu Mzigo hadi Disemba. Ile tarehe 29 tunageuza aina ya moto.
Mm.
Ndio maana tutazaa sana.
Mm.
Tena kwa muda nini mchache.
Amen. Mchache. Mm.
Moto ukipika kitu kinaiva nini haraka.
Haraka.
Unanielewa nachosema?
Mm.
Moto wa mkaa sio moto wa gesi na sio moto wa nini wa kuni.
Amen. Amen.
Kutegemea na uharaka wa kitu unachokitaka wewe. Sasa unamuona Mungu anamwambia ya kwamba nimesikia kitu ambacho anafanya nini wanakifanya, lakini mimi nimekuja kwa sababu ninayajua hayo maumivu.
Mm. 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 Amen.
I've had my kids before and I'll have my kids after.
Amen.
Anasema nimekuja kwa sababu ninayajua maumivu yao, nami nimeshuka niwaokoe na mikono ya nini.
Mm. Ya Wamisri.
Unapoona introduction ya moto, ujue kuna vitu vinaokolewa.
Amen. Amen. Mm.
Haleluya.
Mm.
Alafu anasemaje?
Niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali.
Nchi ijayo maziwa na asali. Moto manake tunahama.
Mm.
Manake tunafanya nini?
Tunahama.
Tunahama. Ndio maana Mungu alikuwa anawaambia mkishaingia mkauteka mji uchomeni nini?
Mm. Moto.
Na vitu vyote, alafu conquer that land.
Mm.
Anasema nitawatoa kule, nitawapeleka katika nchi njema, tena nchi nini pana.
Mm. Mm.
Maanake watu wote watakaohudhuria hizi session za moto uteketezao watahama kwenye mahali walipokuwa, wataingia kwenye mahali nini pengine.
Mm. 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 Pengine.
Halafu tena utapewa na vitu vya watu.
Mm.
Anasema panani Mkaanani na ehe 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 ehe, makabila 6
Mkanani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Mm.
Mungu anayatoa akupe wewe.
Amen. Amen.
Baraka ngapi hizo? 6. Uwezo wa makabila mangapi?
Mm.
6. Lakini shughuli yote ilianzia kwenye nini?
Mm. Moto.
Alipotii ile session, akageuka akatazama, Mungu anaanza kumwambia nitafanya hichi, nitafanya kile.
Mm. Amen. Amen.
Kwa kuna wengine kwenye session za moto uteketezao wanaweza wasipone magonjwa yao pale pale, lakini Mungu akawaeleza time plan alionayo na ya kwamba sasa naomba ujiandae kwa sababu ninakuja kukutokea.
Mm. Mm. Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu anamwambiaje? Basi tazama.
Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao, ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu.
Mtu anayejitazama anajiona yeye hawezi kuwa baraka kwenye familia yake, anajiona yeye hawezi kubadilisha maisha ya familia yao.
Mm, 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 mm,
Tunakuelewa kwa sababu tumepita huko.
mm,
Tena inawezekana tunakuelewa kuliko hata wewe unavyodhania.
mm,
Mungu anapokuja kukuambia neno, kwa sababu uligeuka ukatazama kijiti kisichoteketea.
mm,
Halafu Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani?
mm,
Hata niende kufanya kazi benki kuu, mimi ni nani?
mm,
Hata nipate kazi UN, mimi ni nani? Eti unasema mimi nitaolewa ili nifungue hili lango, nitapona hii HIV, nitapona hii kansa.
mm, mm,
Watu wote wanajua yule Farao ni mtu aina gani. Watu wote wanajua milango ya familia jinsi inapopitisha magonjwa mengi, jinsi inapopitisha matatizo mengi.
mm, mm,
Who am I?
mm, mm.
This thing cannot work. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anamwambia bila shaka mimi nitakuwa nini?
Amen. Pamoja nawe.
Ilianzia kwenye nini?
Mm, moto.
Moto.
Mm,
Kwa sababu ya wewe kutii na kufuata hiyo session.
mm, mm.
Ndio maana anasema watakao kubali na kutii ndio watakao kula nini?
Mema ya nchi.
Mema ya nchi. Kwa sababu tu utaamua kutii na kusema nimesikia session nitaifuatilia, muda wa maombi nitaomba, muda wa sadaka nitatoa.
Amen. Amen.
Wakisema ni kupita kwenye ardhi, si kuombea kuhusu ardhi, sawa.
Amen.
Wakisema, kwa sababu tu hiyo, Mungu anakubandika wewe pia kuwa kama mlango wa familia yenu, ambaye kwa kutumia wewe anakwambia bila shaka mimi nitakuwa pamoja na wewe.
Amen. Amen.
Halafu sio tu hivyo, atakupa na ishara, atakupa na dalili.
Mm, mm, mm.
Anamwambia Musa, dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hawa watu katika Misri, nitamwabudu Mungu katika mlima huu.
Amen. Amen.
Mlima huo upi? Pale Mungu alipokutokea.
Mm. Amen.
Inawezekana uliona ndugu zako hawawezekani kuja kwenye ibada. Mungu anakwambia sasa utawaombea.
Mm, mm.
Ukishawaombea, utajuaje kama mimi nimekutumia wewe? Kwa sababu utawaleta wote hapa.
Amen.
Wote watakuja kuniabudu hapa. Wote watakuja kusujudia kwenye hii madhabahu yangu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni nini ambacho Mungu anakitaka kwako usiku wa leo?
Amen. Mm,
Kumbuka huu ni usiku wa kubadilisha matokeo.
mm,
Maanake chochote kilichokuwa kibaya kikae sawa. Chochote kilichokuwa kiwezekani kiwezekane.
mm.
Chochote kilichokuwa kifai kifae.
Amen.
Chochote ambacho kilikuwa kinapita kwenye familia yenu, kinapita kwenye uzazi wenu, kinapita kwenye generation yenu, kinaenda kustopishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Usiku huu tutaenda kuomba.
Mm.
Tutaita moto, taja jina lako la ukoo, tutarusha moto kwenye jina lako la ukoo, tutamwambia Mungu huu moto tuliouwasha ukujie kwenye mwili wako, uende kwenye kazi yako, uende kwenye biashara yako, ukalambe, ukateketeze, ukatengeneze.
Mm. Amen. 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 Amen.
Kama kuna uchawi ulisimama kwenye mlango uondoke.
Amen.
Kama kuna washirikina wadondoke.
Amen.
Muda huu wadudu wote wasiokuwa wa kimungu wafe.
Amen.
Kuna mtu alinitumiaga picha meza yake akiwa imepasuka.
Mm. Mm.
Nikamwambia hii meza ilikuwa inamtumikia nani? Shetani.
Mm.
Chochote kinachomtumikia shetani ndani kwako na kiondoke.
Amen. Amen.
Kila milango isiyoonekana na ianze kutoa ufa na ianze kubomoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huo mlango uwe kwenye ardhi, huo mlango uwe kwenye ukuta, huo mlango uwe kwenye kitanda.
Amen. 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 Amen.
Mungu akupe ishara ya kwamba usiku wa leo amekutembelea, ya kwamba usiku wa leo kuna jambo amelibadilisha, ya kwamba usiku wa leo kuna vitu vimekaa nini, vimekaa sawa.
Amen. Amen. Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ninakushukuru kwa ajili ya kundi hili kubwa.
Ramanda yakataya. Riko mashataya.
Riana Mashita na Mande Zedo Branda Kashata haya, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Zeta paramasakataya. Okoromanda yapasakataya mande. Riko basataya basakapalamanda.
Baba, tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye kila eneo la maisha yetu.
Okorobo shakataya manda rapataya.
Ritoma nakashata, wewe uliyeitisha habari ya moto ulao, wewe uliyeitisha habari ya moto ulao, Baba, ninaruhusu sasa moto wako na uende usiku huu wa kubadilisha matokeo.
Okaramasakataya. Yenda kabasakataya. Zoko parabashakataya mande. Karabashaka sakataya.
Moto uende kaskazini, moto uende kusini, moto uende mashariki, moto uende magharibi.
Riko mashataya. Zoko palakataya. Ramasakataya.
Rako komanda rabasakataya, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Riko manda yakabasakataya. Riko masakapayataya. Remo mo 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 mo.
Rito mashita manda rebebesha na mashakataya, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, moto uende kwenye nyumba yenu, upite kwenye kuta, upite kwenye ardhi, upite kwenye kila chumba, upite kwenye nguo, upite kwenye mijusi yote, upite kwenye mende wote, upite kwenye chura.
Riko baba baba. Riko baba baba baba. Riko basakatala mande. Rapashaka payataya. Rabasakataya. Riko manda. Rapashataya. Rapasakataya. Okorobobobobobo. Okobobobobobobo. Riko masataya. Yanda batapataya basakataya.
Rito manaka shatata, huo moto na udetect kisicho cha Bwana kiulambe, kisicho cha Bwana kiulambe, kwa na mashita ramahaya, moto uende, moto uende.
Onda ya basataya. Okораmasakapaya. Kwa damu ya mwana kondoo, moto moto wake, moto moto karabataya, okorababababa, yekoromasakataya, okoromanda yakataya, yekoroamashakataya, enda kabasakataya, yenda basakapaya, rikomanda yakataya.
Rakoshita maya na manda retete mayakata. Ninaona nyasi zinakauka, ninaona miti inakauka, ninaona wanyama wa kipepo akifa, ninaona ng'ombe anadondoka. Huyo ng'ombe ndio alikuwa anamaliza huo uchumi. In the mighty name of Jesus.
Amen, amen.
Ninaona mabeseni ambayo yana maziwa na hiyo biashara imekuwa inadoda, lakini uelewi shida ni nini.
Mm. Mm.
Kwenye hayo maziwa kulikuwa na mashetani.
Mm. Mm.
Ninayamwaga sasa hivi, ninayamwaga sasa hivi, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Kila mbuzi wa kipepo waliowekwa katikati ya mbuzi wenu, ninawanyonga na moto, ninawanyonga na moto.
Mm. Amen.
Kila kuku wanaodonoa kuku wenzao wanakufa, ninawalamba na moto usiku wa leo, ninawalamba na moto usiku wa leo.
Amen. Mm. Amen. Amen.
Ninapita kwenye mashamba, nasambaza moto ya karamata haya.
Amen. Mm. Amen. Rikotaya, Rimoshataya, Zokopataya, Rabashakapataya, Karapashataya, kwa damu ya Yesu, okarapashakataya, yenda karabasakataya, moto na uende, moto na upite, upite kwenye nyumba zetu, upite kwenye mashamba yetu, ipite kwenye biashara zetu, moto moto ulao, moto usioteketea, moto usioisha, moto usiozimika, moto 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 ulao, yekorapasakataya, remanda yakataya karamande, yeko moto uende, yekotaya mande, moto na upite, riko bataya, moto na upite, moto na upite, moto na upite, moto na upite, yanda kata, moto upite, moto upite, moto upite, riko manda yakabasakataya, moto upite, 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 moto, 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 moto upite, moto upite, rikotaya mande.
Kila mashetani yanayofanya wasivune, kila mashetani yanayofanya wasivune, moto na upite, moto na upite kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Radodobo sanda rekakamata haya retoto mashakata. Yes Lord, in Jesus mighty name, in Jesus mighty name. Kwenye viti vya kazini, kwenye viti vya kazini, kwenye ofisi ya bosi, kwenye ofisi ya HR, kwenye ofisi ya accountant, rakokota haya, chini ya uvungu moto na upite, kwenye dari moto na upite, chini ya meza moto na upite, chini ya nina mashia na kataa, kwenye vyoo vyote, kwenye matanki yote, kwenye mipaka yote. My God, mipakani, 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 ninafukuza hayo mashetani in the mighty name of Jesus. Kwenye mgongo wako, kwenye mikono yako, kwenye kifua chako, kwenye private parts, kwenye mapaja yako, kwenye miguu yako, kila nyayo zilizochotwa, kila nyayo zilizochotwa kwenye macho yako. Ninaona kansa ya macho inamwachia mtu, kansa ya pua inamwachia mtu, kansa ya ubongo inamwachia mtu. Ikarapataya. Ninaona mtu mwingine umeanza kunyonyoka nywele, kansa ya ngozi, rikokopata, rekekepata, ilambe huo ugonjwa, masikio yanayotoka usaa, shingo zinazouma, nakashatata, HIV,
Tunapitisha moto, rababababa, rabababababa, rababababa, moto upite, moto upite, yekoromanda, moto upite, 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 moto, moto upite, moto upite, moto ulao, moto upite, moto upite, moto, moto, moto wake, moto upite, moto, moto, moto upite, riko shata ya mande, moto upite, moto upite, moto, moto upite, moto upite, moto upite, moto upite, moto upite, moto upite, rekota ya mande, moto upite, moto upite.
hepatitis, thyroid zote, manda kata haya, matezi dume, mabusha yote, matatizo ya kukosa nguvu za kiume, viuno vibovu, reta mahaya, reta mahaya, yekarabababe, kwenye matatizo shuleni kwa watoto, kwenye kila milango ya interview unayokosa, in the mighty name of Jesus. Watoto wanaojikojolea, watoto wanaopata haja kubwa, autism, autism, kila kifafa, magonjwa ya degedege, manda kataya, mauti, mauti unayetokea kama degedege, achia watu, achia watu kwenye ndoa za watu, wewe majini mahaba, kwenye hicho kitanda, kwenye hayo mashuka, kwenye hizo chaga, kwenye hilo godoro, kwenye hizo taa, oh matatata, kwenye hizo nondo, moto ulambe, moto ulambe, moto ulambe, right now, right now.
Yes. Yes. Amen. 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 Rekotaya manda. Amen. Rekotaya, rekobataya, moto upite, rapataya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa moto.
Tunavunja hizo ndoa kwa moto. Majini mahaba, majini mahaba, mizimu, wachawi, mmekaa kwenye milima, mna control maisha yao.
Amen. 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 Amen.
Every monitoring spirit, toka in Jesus name, kwa moto wa Yesu, kwa moto ulao, kwa moto uteketezao.
Amen. Rapataya, moto, moto upite. Amen. Amen. Amen.
Baba, tunakushukuru.
Rapashakataya. Mungu, tunasema asante kwa ajili ya uaminifu wako.
Amen.
Asante kwa ajili ya wewe ambao umejitambulisha kwetu kama moto ulao.
Yes, Lord.
Asante kwa sababu tutakuona.
Manda kata.
Asante kwa sababu tumegeuka.
Zedebebe shitaramande.
Asante kwa sababu tuko tayari kutoka. Asante kwa sababu tuko tayari kupanuka.
Yes.
Tupo tayari kuenea.
Makadaba. Manda kata.
Tupo tayari Bwana.
Rabababa shakata.
Tunalitukuza jina lako.
Tunakushukuru maana huo moto umeenda hadi kwenye vijiji vyetu, umeenda hadi kwenye nyumba za zamani, umeenda hadi kwenye shule za zamani, umepita hadi kwenye mfumo wa ndoto.
Tunakushukuru wewe Bwana. Amen. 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 Amen.
Tunakurudishia sifa, heshima na utukufu Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu, amen.
Amen.
Basi tunapomshukuru Mungu kwa ajili ya maombi hayo, tunajua kuna kitu Mungu amefanya.
Amen. Amen.
Kama ulikuwa unaumwa au kuna kitu kimetokea muda wa maombi, basi tuandikie hapo chini kwenye comment section ili tumtukuze Mungu pamoja.
Amen.
Lakini pia muda huu nataka kusema na wale ambao hawajaokoka, unataka kumuona Mungu akikuokoa, basi naomba utafata maneno haya, na baada ya hapa kama ulikuwa unasali hapa, basi utatuambia Jumapili ukija kwenye ibada. Lakini kama upo mbali, tutumie message kutuambia mimi nimeokoka, na japo message nyingi, lakini tutakufikia. Kwa hiyo nataka useme na mimi haya maneno, alafu tumwamini Mungu kwamba amefanya jambo.
Amen.
Sema: Bwana Yesu, asante kwa wema wako, asante kwa kutusaidia, asante kwa kutuokoa na kutufia msalabani.
Bwana Yesu, asante kwa wema wako. Asante kwa kutusaidia. Asante kwa kutuokoa na kutufia msalabani.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Naomba unisamehe mahali popote niliposimama kinyume na wewe.
Naomba unisamehe mahali popote niliposimama kinyume na wewe.
Niandike tena, nisaidie tena, niwezeshe tena, kwa jina la Yesu, amen.
Niandike tena, nisaidie tena, niwezeshe tena, kwa jina la Yesu. Amen, amen, amen. Sasa namshukuru Mungu na namshukuru mama. Asante kwa ajili ya session nzuri. Natumaini na unanisikiza umebarikiwa, lakini mahali popote ulipo nataka nikukaribishe kwa ajili ya kutoa sadaka na nimkaribishe mama kwa ajili ya kuombea sadaka. Na mama kama ana neno lolote kusema juu ya sadaka, mama karibu.
Amen. Nataka tuombe kwa ajili ya sadaka zetu, na sadaka hizi tuzielekeze kwenye familia zetu, tuzielekeze kwenye milango isiyoonekana.
Amen.
Tumwambie Mungu sema na sisi tena, tumwambie sadaka hii tunaileta kama sadaka juu ya madhabahu yako, kama shukrani yetu kwako kwa kitu ambacho utakifanya kwenye mwezi mzima wa 8.
Amen. Amen.
Tuendelee kumwambia asante hata kabla ya Jumapili.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu mzuri ambao umetupa.
Amen.
Asante kwa ajili ya sadaka zilizoko kwenye mikono ya watoto wako. Wewe ni Mungu ambaye waga unashuka unalamba kwa moto.
Amen.
Kipindi kile sadaka ilipotolewa kwa Elia ulilamba kwa moto. Nasi Mungu tuko tayari kwa ajili ya kukusikia wewe. Nasi Mungu tuko tayari kwa ajili ya kusema na wewe. Nasi tuko tayari kwa ajili ya kusikia tena kutoka kwako.
Amen.
Sadaka hizi Mungu zikatufungue masikio yetu na macho yetu, tupate kukuona wewe kama Mungu wa Isaka, kama Mungu wa Yakobo na kama Mungu wetu wa sasa.
Amen.
Katika jina la Yesu tunapokutolea, ukatakabali sadaka zetu na ukatutakabali na sisi. In Jesus mighty name we pray, amen.
Amen, amen. Basi utatuma sadaka yako kwenye namba 0717047067. Narudia tena 0717047067. Utatuma sadaka yako kwenye hiyo hapo namba, na bila kupoteza muda, najua kama unavyofahamu tarehe 13 siku yetu ya Jumapili tutakuwa na ibada, ni ibada ya nyumba kwa nyumba. Sasa namkaribisha mama aseme, atakwambia kuanzia session ya asubuhi ya saa 3 ya 1 to 1 mpaka session hii ya jioni ya nyumba kwa nyumba. Mama karibu sana.
Hii siku nzima inakuwa ni siku ya kipigo kwa shetani.
Amen.
Tangia session ya kwanza.
Kwenye session ya kwanza tutaombea changamoto zote ambayo ni saa 3 mpaka saa 5 kwa ajili ya kila mtu ambaye ana changamoto yake, wengine anahitaji ada, mwingine ni visa, nini kinachokutatiza.
Mm. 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 Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Lakini pia kitu kingine cha pili ambacho tutaomba ni maombi juu ya uchumi. Unachotaka kitokee kwenye uchumi ukiseme, kwa sababu ni nyumba kwa nyumba, maanake kile unachotaka kifanyeje ukakiseme.
Mm. Mm. Kitokee. Amen.
Lakini cha tatu, uchumi, maombi maalum juu ya uchumi wa familia.
Amen.
Kwenye session ya 1 saa 3 mpaka saa 5 nafikiri utawakumbusha watu wakifika.
Amen.
Watu waandike majina wanafamilia wanaotaka wafanyeje wafanikiwe.
Eh, Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukifanikiwa mwenyewe ni mzigo mkubwa mno.
Sana utakuwa una hela zako uioni.
Yaani hautafurahia kwa sababu una ndugu 9 nyuma.
Mm. Unaanza kuwapa hela zako.
Unaanza kuwapa tena, lakini mkifanikiwa itakuwa fahari kwa wazazi.
Mm, mm.
Kwa hakikisha unafanya hivyo.
Amen.
Lakini
Mm.
pia kwenye session ya maombi ya mtu mmoja mmoja, kila magonjwa ambayo yanakusumbua tutakuombea.
Mm. Mm.
Una changamoto ya nguvu za giza, tutakuombea.
Amen.
Hiyo ni saa 3 mpaka saa ngapi?
Amen.
Saa 5.
Mm.
Utakuja na dokumenti zako, unataka niweke mkono. Umebeba mchanga siku hiyo wa mchana, unataka niuwekee mkono kwa sababu ndio muda wa kuweka nini?
Mm.
Mkono.
Ndo nyumba kwa nyumba hiyo.
Kuna watu imani zao ziko kwenye kuwekewa nini? Mkono.
Mm.
Na ni sahihi kabisa kwa sababu neno la Mungu linasema tuweka mikono juu ya nini?
Ya wagonjwa.
Nao watapata nini?
Afya.
Afya. Kwa hiyo hakikisha unataka nikuwekee mkono wangu, njoo.
Mm.
Tena wengine Mungu aga ananipa neno lao, nawaambia pale pale kwamba bwana, huyu mwanaume sio, hii kazi utapata, hichi fanya hivi, huu ni uchawi, kaombe.
Mm.
Kwa hiyo just be there, twende sawa sawa na wakati.
Mm.
Lakini kuanzia saa 5 mpaka saa 7 itakuwa ni sesheni yetu yenye maelekezo maalum ya moto uteketezao.
Mm.
Na kwenye hii ibada Jumapili Mungu amesema tuwashe moto kwenye malango ya familia yanayoitwa nini?
Amen.
Ardhi.
Ardhi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Make sure unakuwepo kwenye hii session.
Mm. Amen.
Ni saa 5 mpaka saa ngapi? Saa 7.
Mm.
Saa 5 mpaka saa ngapi?
Saa 7.
Saa 7. Wewe ni mgeni, karibu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakapomaliza saa 7, kuna wengine ndio huwa wanakuja, wengine ndio ibada yao inakuwa imefanyeje, imeisha, wengine wanaendelea na ibada nyingine inayofanyeje, inayofuata.
Mm. Mm.
Itakuwa ndio ibada maalum ya nyumba kwa nyumba, ibada maalum ya kujenga ufalme wa Mungu na kubomoa ufalme wa nini?
Nyumba. Mm.
Wa giza.
Mm.
Kwa hiyo hakikisha unakuwepo pale. Ni siku maalum ambayo waga tunasimamia na kutoa mapandikizo ya giza kwenye kila nyumba.
Mm.
Nimekuambia safari hii nitafundisha milango isiyofanyeje, isiyoonekana.
Isiyoonekana. Mm.
Nimekuonesha hapa kabisa kwamba ule moto ulikuwa ni mlango wa Musa kumsikia Mungu, lakini yeye Musa hakumuona yule malaika, yeye alikiona kijiti.
Mm. Mm.
Kuna nyumba, kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea kwenye nyumba za watu dada, na watu hawaelewi vimepitia wapi.
Mm. Mm.
Usijiulize chochote kilichopita kimepita mlangoni.
Mm.
Wewe ndio huo mlango haufanye nini?
Auone.
Hauoni.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo make sure unaelewa hii point na unakuwepo kwenye ibada.
Amen. Mm.
Kuna milango mingi sana, mwingine anashangaa, jamani, mbona sikuwa na panya, panya katoka wapi? Mbona mimi msafi?
Mm.
Mbona mimi hivi, sijui nguo yangu imeanza kutafunwa. Kuna milango usiyoiona.
Mm.
Njoo tuje tunyunyize damu ya nini?
Ya Yesu.
Ya Yesu, tushughulikie na hili jambo na moto, tupige kweli kweli.
Amen.
Bwana hufanya lolote limpendezalo.
Amen. Limpendezalo.
Lakini kubwa kuliko yote tunamkesha tarehe 29 mwezi wa ngapi?
Mm. Mm.
Wa 9.
Mm.
Mkesha unasemaje? Usiku wa kuwasha moto uteketezao kwenye malango ya familia na malango ya mji.
Mm. Na malango ya miji.
Sasa hapa tunaenda mdogo mdogo na malango ya nini?
Mm.
Ya familia.
Mm.
Tukiingia mwezi wa 9 tunamia kwenye malango ya nini?
Ya miji.
Ya mji.
Mm. Amen.
Hii tarehe Bwana atafanya mambo makubwa sana.
Sana. Amen.
Mungu ametupa neema ya kuwa na Agape Gospel Band.
Band. Amen.
Hawa ni watu kila mtu anawajua wanafanya vizuri.
Mm.
Wamepakwa mafuta kwa namna tofauti kabisa.
Amen.
Sisi tunafahamu kwetu praise sio kucheza.
Mm.
Praise tunabonda. Muda wa kusifu na kuabudu ni muda wa kupiga na kukata shingo za maadui zetu.
Amen.
Kwenye huu mkesha kutakuwa na vitu vingi sana ambavyo bado Roho Mtakatifu hajatupa neema ya kuvisema.
Amen. Mm.
Lakini kitu kimoja nina uhakika nacho nimesema, katikati ya huu mkesha kutakuwa na session ya wasichana na wamama.
Mm.
Nitakuelekeza ubebe vitu gani.
Mm.
Mpaka leo bado Roho Mtakatifu hajaniruhusu niseme.
Mm.
Lakini panga ratiba zako.
Mm.
Panga nini?
Ratiba zako.
Ratiba zako. Hakikisha unakuwepo. Kitu kingine cha pili, tutapita juu ya madhabahu kwa staili nini?
Mm.
Tofauti na ile ulioizoea. Kwa sababu huu ni mkesha wa moto uteketezao.
Amen.
Kwa hiyo kuna vitu Roho Mtakatifu ametueleza kuviweka juu ya madhabahu, kuna vitu ametuelekeza kufanya juu ya madhabahu.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo maanake utakapokuja hapa utapita na itakuwa ni kitu tofauti.
Amen.
Na nikasema kwa nini huu mkesha ni tarehe 29?
Amen.
Kwa sababu kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10 tunaingia kwenye miezi mitatu ya mwisho wa mwaka ya kuzaa vitu vikubwa kwa njia nyepesi Sana na kwa muda mfupi sana.
Mm. Amen. Sana.
Kwa hiyo unayekuja kwenye mkesha tarehe 29 mwezi wa 9, ibada ya Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 10, hakikisha pia ufanye nini?
Amen. Mm. Mm.
Haukosi, uwepo, kwa sababu uwezo wa Mungu utakuwepo, ambao itakuwa ni tarehe 1.
Haukosi.
Kwa hiyo tutafanya mkesha tarehe 29, Jumamosi tutakuja kwa ajili ya kuomba.
Mm. Mm. Mm.
Alafu tarehe 1 kutakuwa na ibada kubwa sana ambayo mpaka sasa hivi tunajua pia tutashiriki meza ya nini ya Bwana.
Amen. Bwana. Mm.
Unapoona mwanzo wa meza ya Bwana, manake ni malango yanafunguliwa mapya. Unapoona meza ya Bwana, manake ni uweza wa Mungu mpya unatokea.
Amen.
Unapoona meza ya Bwana, manake wewe utaanza kufanana na kama Mungu jinsi anavyofanyaje, anavyotaka.
Anataka. Mm.
Kumbuka nimekwambia tunaanza kuzaa. Kwa hiyo neno la Mungu linasema hakuna lililoanza pasipo nini?
Mm.
Pasipo damu.
Damu.
Kwa hiyo unapoanza mwezi wa 10 tarehe 1, uwe ujue tutashiriki meza ya nini ya Bwana.
Amen. Ya Bwana. Amen.
Kwa hiyo make sure you don't miss the service, na ibada itakuwa ni hii moja kama tulivyofanya mwezi wa 6, ndivyo Mungu alivyotuelekeza.
Moja. Amen.
Kwa hiyo hata kwenye mkesha wa mwaka mpya, kwa sababu tunaangukia tarehe 1, manake kwenye mkesha wa Disemba kutakuwa na vitu vingi sana, kwa sababu tarehe 1 hatutaweza kuunga tena ibada.
Amen. Mm. Mm.
Tutakuja kufanya ibada inayoanza kwenye tarehe ngapi? Ngoja niangalie 2024.
Mm.
Ibada yetu ya kwanza itakuwa ni tarehe 7. Kwa hiyo hii tarehe 1 itakuwa ni siku ambayo itabidi tuamshie, tuunganishe na baadhi ya vitu.
Mm.
Kwa mkesha wa mwaka mpya unaweza ukaisha kama saa 2 asubuhi hivi.
Mm. Amen.
Hiyo ni 2024 huko. Mungu alishatupitisha huko na alishasema na sisi huko.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo nataka nikusii wewe ambaye unajiandaa kwa ajili ya huu mkesha, tiketi yako kama ni ya ndege ikate basi tarehe ngapi?
Mm. Mm.
Tarehe 1 jioni sana, labda saa 12 au saa 1 urudi nyumbani.
Mm. Mm.
Au kama sio tarehe 1 basi kata tarehe 2. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Lakini ninakusii usikose kwenye huu mkesha.
Mm.
Usikose kwenye huu nini? Tena huu mkesha ukiweza beba wanao, ndugu yangu.
Mkesha. Mm.
Beba watoto wako. Kwa sababu mpaka sasa hivi sijasikia ratiba, Mungu hajasema bado ya tarehe 1 kuhusiana na nini na watoto.
Mm. Mm. Na watoto. Mm.
Beba katoto chako. Niliwaona wamama waliitandika mikeka chini, wakawalaza watoto wao, huku injili inaendelea, huku mtoto chini amefanya nini?
Wakawalaza wanao. Mm. Mm.
Amelala. Sisi wamama hakuna linalotushinda.
Mm. Amen. Mama, na ni kitu kizuri kwa habari ya watoto. Unajua sasa hivi dunia haiko kama wazazi wetu wakati wapo.
Yaani ilikuwa na nafuu sana.
Ilikuwa na nafuu sana. Sasa hivi tunajua nguvu za Mungu zinazidi kuwa nyingi na shetani naye ametoa makucha yake mno.
Yes.
Inawezekana makucha ya zamani yalikuwa yanafichwa, alafu pia utandawazi umekuwa mkubwa, social media zimekuwa nyingi.
Mkubwa sana. Na shetani anatafuta njia rahisi sana za kupiga ambazo wewe huwezi kumshtukia.
Anatafuta njia rahisi sana za kupiga. Mm-hmm. Anakazana kubadilisha, mwanaume anamfanya mwanamke, mwanamke anamfanya mwanaume. Hizo mbegu zinaanza kuingia mapema sana kwa watoto.
Yes.
Mzazi unakuja kushtuka, hujui lini mtoto wako ulimzaa akiwa mzabibu mwema, ghafla mzabibu mwitu.
Amegeuka mzabibu mwitu.
Kwa hiyo unapokuja na mtoto mapema, manake unaanza kumweka mtoto kwenye utawala wa nguvu za Mungu, manake kunakuwa na kitu cha kimungu kinamfuatilia. Kwa hata shetani akitaka kumuibia, ndo ile mikono kap imekatwa, mikono kap imekatwa.
Kinamfuatilia. Yes, imekatwa.
Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Najua kutembea na watoto sio kitu rahisi.
Kwenye ibada ya moto uteketezao, kumbuka nimekwambia Musa aliambiwa vua viatu vyako.
Mm. Mm. Mm.
Huu ni mji mtakatifu.
Mm.
Shetani atakapojaribu kupita kwa mwanao, hicho ndo atakachoambiwa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Niliona kitu asubuhi leo dada kwenye grupu ya wadada wenzangu ambao niko nao, na walituma kitu kimoja, it really disturbed me, lakini sikuwa nimecomment kwa sababu waga sipati hiyo nafasi sana.
Mm. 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 Mm.
Wametumia chupa, wametuma chupa, ako kachupa ni kadogo kama hapa kwenye inayokuonesha, alafu ile chupa ni shisha.
Mm. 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 Mm.
Shisha ndogo sana hivi.
Yes, mama.
Umeiona?
Mm, mm, mm.
Ehe. Wakawa wanasema sasa hivi wanaweza kuchaji watoto wanavuta.
Mm.
Hivi unaelewa kwamba umemwacha mtoto ameenda shule, wewe unajua shisha zinauzwa kwenye basi, sasa hivi kuna mobile.
Mm. Mtu kabeba kashisha mtoto wake kachukua. Yes.
Anaenda, na uliona picha ile iliyokuwa pale juu ilivyokuwa imechorwa yule shetani.
Mm.
Kile kitu kilini disturb na kilinisumbua sana kwa watoto wa kiume.
Mm. Mm.
Nikasema hatuwezi kupiga la mgambo tu kwenye group za WhatsApp.
Mm.
Sisi tutakuja kuomba.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Sisi kimbilio letu ni Mungu.
Ni Mungu. Mm.
Hatuna Mungu nini mwingine.
Mwingine.
Nikasema Jumapili ya nyumba kwa nyumba tutapiga marufuku kwenye ulimwengu wa nini wa roho.
Mm. Mm. Wa roho. Amen.
Vitu vyovyote vinavyozinduliwa vilivyokusudia kuingia kwenye nyumba zetu vitumalize sisi na watoto wetu, havitakanyaga.
Mm. Mm. Wetu. Mm, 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 mm.
Hiyo milango hiyo isiyoonekana inayotaka kupitisha hivyo vitu haitapitisha kwenye familia zetu.
Amen. Amen. Amen.
Ndio ile maelfu ataanguka na makumi elfu ataanguka, lakini mimi nitakuwa salama.
Na makumi elfu wataanguka, lakini mimi. Mm.
Lakini kwa sababu sisi ni watu wa Mungu, tutasimamia mitaa yetu, tutasimamia kila eneo.
Mm.
Hicho nilichokuwa nataka nimalizie kwa kusema.
Mm. Mm.
Kingine, wale ambao waliitwa kwa ajili ya kuombea wilaya, ninataka kuwa na session maalumu na wao.
Mm. Mm.
Nitakapomaliza ibada yoyote ambaye unajijua ulikuwa umeitwa kwa ajili ya kuombea wilaya, mtakapoona labda nimesahau hili jambo bahati mbaya, manake litanikuta.
Mm. Mm.
Mimi mwenyewe nataka niongee na wewe kwa sababu nina maagizo maalum kabla ya mkesha, na nina vitu vya kukuambia vya kufanya, na nina responsibility za kukupa za kufanya, na kuna vitu ambavyo Baba amefundisha Dodoma, nataka nikumegee na wewe kwa namna ambavyo Mungu ametutia sisi kwenye huduma.
Mm. Amen. Mm. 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 Amen.
Kwa hiyo unajua Mungu alikupa mzigo wa kuombea wilaya, na inawezekana umeshajisahau, au amekupa mzigo wa kuombea mtaa, yaani mtaani kwenu unajua wewe ndio uko responsible.
Amen. Mm. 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 Mm.
Hakikisha basi tunaonana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Na uwe na mzigo wa kuomba.
Mm.
Umesikia nilichosema?
Mm.
Kwa sababu kwenye kile ibada ya nyumba kwa nyumba ndio ibada ya kusamuni wilaya, ndio ibada ya kusamuni mitaa.
Yes. Amen.
Kwa hiyo popote unaponisikia, kama uko mkoani, basi tuma message kwa dada Melebi, alafu atakuelezea cha kufanya.
Amen. Mm. Amen.
Tuonane Jumapili. Milango isiyofaa ifungwe, na vitu ambavyo shetani alifikiri kwamba ataendelea kuvipitisha, atashangaa mlango umefanya nini, umefungwa.
Mm. Mm. Mm.
Unajua kuna yale majini mabakisirani yale ambayo yamezoea kuja, uwaga unasikia akiwa anaangaza, mbona hapa nilikuwa nimeweka mlango, mlango siuoni. Na mtu uliyekuwa unakuja kubaka unasikia.
Mm.
Sasa utawasikia wakisema hivyo kuanzia usiku wa leo.
Mm.
Mungu akubariki sana, nitafurahi kukuona Jumapili
Amen. Amen. Natumaini utakuwa umesikia na umeelewa. Jamani, muda umefika wa Yesu aliwaambia wale wa mama, msinililie mimi, jijililieni nyinyi pamoja na vizazi vyenu na watoto wenu.
na vizazi vyenu.
Kwa wamama, wadada, wa baba mnaotaka kuwa na familia, wote kwa pamoja tukiungana, hichi kitu kitawezekana. Basi nikukaribishe siku yetu ya Jumapili, mahali ambapo tunafanyia huduma ni hapa Mbezi Beach, kituo kipya. Kama haujawahi kufika, ni mara yako ya kwanza, basi utanipigia kwenye namba 0716052202, 0716052202. Kama utapiga simu sijapokea, hakikisha unanitumia ujumbe, nami ninakuahidi pindi nitakapouona nitakujibu. Mungu akubariki sana, tuonane siku ya Jumapili. Asante.